Hii ni simulizi fupi inayoitwa Tessy. Ni simulizi iliyoandikwa na mwandishi Leila na kusimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Ankojay. Karibu katika familia hii ya Ankojay Simulizi, na kama wewe ni mgeni hapa, basi nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza kialama cha kengele kilichoweza kujitokeza hapo. Mpaka hapo tayari utakuwa wewe ni mwanafamilia wa Ankojay Simulizi. Asante na Mungu akubariki. Karibu tupate kujua yapi yaliyomo kwenye hii simulizi inayoitwa Binti Tessy. Ya, ni kweli mimi naitwa Tessy. Mimi ni mganga. Mimi ni Mchaga. Yaani Tessy, mimi ni Mchaga kwetu kaskazini. Ila nilizaliwaga Arusha katika hospitali ya Mount Meru. Ilikuwa ni mwaka 1993. Kwa hiyo age haijaenda sana. Na wazazi wangu kusema kweli walifariki. Yaani hata sikuweza kuwahi kuwaona. Kwa hiyo mimi nimelelewa na bibi, na bibi naye alifariki nikiwa niko darasa la 5. Nikachukuliwa sasa na shangazi yangu, ambaye shangazi yangu alinilea mpaka nafika darasa la 7, na aliniambia kwamba natakiwa sasa nikatafute Maisha. Na kusema ukweli sikujua hata hayo Maisha pia naenda kuyatafutia vipi, yani naenda kuyatafuta vipi na ule umri niliokuwa nao. Imagine nimemaliza darasa la 7, it means kwamba nilikuwa bado ni binti mdogo sana. Nilikuwa bado ni binti mdogo sana. Kwa hiyo ilinibidi niondoke kwa shangazi. Sijui pa kwenda, lakini nikiwa na landa landa, kusema kweli nilikuwa nina rafiki yangu mmoja hivi, akaniambia kwamba ana mama yake mkubwa yuko Chalinze, na yule mamake mkubwa alikuwa anatafuta dada wa kazi, so mimi niende nikawe house girl, dada wa kazi. Kusema kweli nilikubali kwa sababu sikuwa hata na pa kwenda, lakini issue sasa ikaja, akawa anataka niende kwa nauli yangu, alafu nikifika kule atanirudishia. Unajua kiukweli sikujua, kwa sababu hata hiyo nauli pia nawaza nitaipata wapi. Maana kusema Maisha yangu kusema kweli ndo hayo. Kula yangu pia yenyewe ni changamoto kubwa mno. Kwa hiyo kuna mkaka mmoja hivi niliweza kuongea naye na aliniambia kwamba ataniunganisha kwa mtu wa magari makubwa, alafu anaweza kaniacha maeneo ya Chalinze, na baada ya hapo nitafute tu namna ya kuweza kufika hapo ninapotaka kwenda, maana kama nitakuwa nimeshafika Chalinze basi nitakuwa amenisaidia pakubwa sana. Kiukweli nilikubali, na baada ya siku kadhaa kweli akaniunganisha na huyo kijana. Alikuwa ni dereva wa malori pamoja na tingo wake, yani msaidizi wake endapo kama gari ikisumbua. Kwa hiyo kweli wakanichukua, na kama mnavyojua haya malori, magari makubwa yanaanza safari muda ambao wanataka wao. Basi safari yaanza majira ya saa 7 za mchana. Kwenye majira ya saa 5 hivi za usiku kweli tulifika sehemu ilikuwa ni giza. Unajua nikashangaa yule tingo yule msaidizi yule anashuka chini, na baada ya kushuka chini yule dereva siwezi nikasema ilikuwaje, lakini kusema kweli aliniingilia kinguvu pasipo mimi kuweza kukubali. Yani alinilazimisha kufanya naye masuala yale ya kushiriki mapenzi. Na tulikuwa kwenye, kama nilivyokuambia, tulikuwa porini giza, afu tulikuwa wenyewe tu. So hapakuwa hata na mtu wa kusema kwamba labda nikipiga kelele ataweza kunisaidia. Kiukweli nililia sana. Yule dereva aliniweza kuniamrisha nishuke, na niliposhuka na yule tingo wake, yule msaidizi wake, naye pia aliweza kuniingilia. Kwa naweza nikasema nilipata maumivu kwa sababu ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kuweza kukutana na mwanaume, na nimekutana na wanaume wawili, so mmoja tena kwa wakati mmoja, wanaume wawili tena walinilazimisha kufanya hiko kitendo ambacho kilinifanya mimi niweze kuchukia sana lile tendo la ndoa. Na hawa watu walivyokosa ustaarabu, walivyokosa ubinadamu, waliniacha pale pale. Kwa naweza nikasema safari yangu ndio ilishia pale.
Na hata hakuna nyumba ya karibu, na bado kulikuwa hakujaweza kupambazuka, ni giza usiku totoro. Nilianza kulia. Nilianza kulia msikilizaji, kwamba inakuwaje maisha yangu yanakuwa hivi? Why? Kwa nini? Na ninapitia kipindi kigumu sana katika umri huu mdogo. Why? Anyway, labda ndo inavyotakiwa kuweza kwenye kujifunza maisha. Nikawa najiambia hivyo na kuweza kujifariji pale. Kwenye mida kama ya saa 12 hivi za asubuhi, ilipita gari, wakanikuta pale mimi nimejikunyata kweli kweli. Sina hata mwelekeo. Walikuwa ni vijana wawili, walikuwa ni vijana wa kizungu, walikuwa wakijaribu kuweza kunioji ila hatukuweza kuwa tunaelewana. Walinichukua kisha tukarudi Moshi sasa, maana tulikuwa tupo Same. Tukaenda mpaka Machame. Kumbe wale wazungu walikuja kutalii, walikuwa wanakaa Mronga. Sijui kama nimepatia, watu wanaoishi Machame watakuja kuweza kunisahihisha, maana kuanzia nimeingia kwenye ile nyumba kusema kweli sikuwaigi kutoka kabisa kabisa. Mwanzo unajua walikuwa wananitreat kama vile ni mwanafamilia na walikuwa wananipa mahitaji yangu yote, ila hawakuwa wananiruhusu kuweza kutoka kabisa. Na sikujua ni kwa nini, hawakuniruhusu mimi kutoka nje. Na walikuwa wamepanga zile apartment zile ambazo zina kila kitu ndani. Kwa wao walikuwa wanakuja na mabegi yao tu, wakiondoka wanaacha kila kitu, wanaondoka na mabegi yao tu. Sasa siku moja mmoja wao akanifuata chumbani kwangu. Huyo aliyonifuata chumbani kwangu alikuwa anaitwa Simon. Akaniuliza kama naweza nikafanya naye tendo la ngono. Na aliniuliza kwa Kiingereza. Unajua nilishangaa, maana nilikuwa na waheshimu na mwanzo walikuwa wananitreat vizuri. Na mpaka kwa muda huo kidogo nilikuwa nishaanza kuelewa elewa, yani kudakadaka maneno mawili matatu ya Kizungu nikawa naweza. Yani akiongea hivi mtu nakuwa namuelewa japo kwa shida, lakini naelewa. Akanisogelea kisha akafunga mlango. Akasogelea akaanza kunilazimisha sasa. Na alikuwa ananilazimisha niangalie mavideo ya mapenzi, mavideo ya ngono. Kusema kweli sikuwa nataka. Basi yule mbaba akaanza mimi kunilambalamba, yani kama vile paka mpaka kinyaa. Baadaye akaniingilia vile ambavyo yeye alikuwa anajisikia. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Alafu akawa anasema kwamba eti nisiwaambie wenzie, maana nikija kusema tu kwamba amenifanyia kile kitendo eti ataniua mimi. Kwa hiyo ikanibidi mimi nikubali kukaa tu kimya, maana sikuwa na namna ya kuweza kufanya. Kumbe huyo mwenzake mwenyewe anayeniambia nisimwambie alimuhisi mwenzie, akawa anamfuatilia. So alivyotoka tu na akahakikisha kama amelala, basi akaja naye akanifuata, akataka nilale naye. Hivi naanzaje sasa kukataa? Kusema kweli sikuweza kukataa. Nikalala nao wote wawili tena kwa wakati mmoja. Ilikuwa ni mateso makubwa sana kwangu, na ukilinganisha na umri nilikuwa nao, maana ndo kwanza nilikuwa nina miaka 16 tu, alafu nilikuwa napitia hayo mambo mazito sana kwa upande wangu. Kuna siku huyu ambaye alikuwa hajui kama mwenzake na yeye alikuwa ananikulaga akatukuta. Alianza kuporomosha matusi sana. Alianza kutukana na kuanza kuweza kunilazimisha kwamba nilale nao sasa wote wawili. Yaani hakuna siku niliochoka kama hii, msikilizaji. Maana mwili wangu ulikunjwa kunjwa mno, na nilifanya mapenzi na wote wawili kwa wakati mmoja sasa. Kuanzia siku hiyo naweza nikasema ndio ilikuwa kazi yao. Yaani wananipa kila kitu ambacho mimi nakitaka, ila wakinihitaji kimwili siruhusiwi kukataa. Na ndo kawa naweza nikasema na ndo yakawa sasa ndo kama maisha yetu. Nilianza kuzoea sasa kulala na wanaume wawili tena kwa wakati mmoja. Muda ukaenda na wakatakiwa kuweza kurudi nchini kwao, na walivyokuwa washenzi Walichukua friji, wakanifungia store na wakaniambia kwamba niombe Mungu kwamba mtu ahamie pale mapema kwenye hiyo nyumba kabla vitu vya kwenye friji havijaisha, maana siruhusiwi kutoka, kwamba nitawaharibia CV zao. So kweli walinifungia store, kisha wao wakaondoka zao. Kiukweli haya maisha niliokuwa naipitia, niliokumbuka sana wazazi wangu. Nikatamani hata kama wangekuwa, huenda nisingepitia haya ninayoyapitia sasa hivi. Maana kuna muda hadi nikawa ninahisi kama vile Mungu hanioni hivi. Maana sio kwa haya ambayo nilikuwa naipitia. Nilivyokuwa mule nilikata tamaa kabisa na kuamini labda kwamba maisha yangu yameshaweza kuandikwa kwamba niteseke kila siku. Kila siku yani. Na sikuwa na namna wala kile kufanya jambo lolote zaidi tu ya kumwomba Mungu. Na kiukweli mimi niliwachukia sana wanaume. Na niliwaona wanaume kama makatili sana, maana hakuna mwanaume niliwahi kukutana naye akawa ni mwema kwangu, na siku zote wananifanyia mabaya tu, kuanzia dereva wa lori, yule msaidizi wake, mpaka wale wazungu, tena wao ndo wabaya zaidi, maana walitaka nifie mule mule ndani. Ila walimwengu, Mungu ni wetu sote, na siku zote Mungu akikupitisha kwenye jaribu anakutengenezea njia nyingine iliyo bora zaidi. Basi mimi nilikaa mule nikawa naomba tu, nasali mno, nilikuwa nasali sana ili walau basi Mungu atende miujiza katika maisha yangu. Na ni kweli Mungu alinitendea miujiza ambayo iliweza kubadilisha kabisa maisha yangu kwa kiasi kikubwa mno, naweza nikasema hivyo. Mungu alitaka niteseke ili baadaye aje kunipa mume na maisha bora ambayo ni ndoto ya kila mwanamke. Nilikaa mule kama siku tatu. Siku ya 4 jioni nilisikia mtu anakuja. Ni kama vile anapelekwa kwenye vyumba mbalimbali, alikuwa anaelekezwa, ila sikuwa nasikia anachoambiwa. Mwisho siku nikasikia this is store. Akampa ufunguo, kisha yule aliyekuwa anamuelekeza akaondoka. Nilikuwa naogopa maana sikuwa najua ni mtu aina gani ambaye kaja pale, na sikujua kama ni katili au ana roho ya huruma. Nililia sana. Nililia mno na Mungu wangu, wala wanipe mtu sahihi, maana nilihisi maisha yangu sasa yanaelekea kuweza kufika mwisho. Yule mtu hakufungua ile store. Alikuja kuifungua kesho yake akanikuta mimi mule. Alishangaa. Alihisi sijui ni mzimu, sijui alihisi ni msukule, sijui alihisi mimi ni jini. Ikanibidi niulize ilikuwaje mpaka nikawa mule store. Alikuwa ni mzee hivi wa kizungu, ikabidi nimsimulie kuanzia mwanzo mpaka mwisho mambo yalivyokuwa. Yule mzungu alionekana kunionea sana huruma na akaniambia nisijali, atanisaidia na anaomba mimi niwe mwanae. Sasa nikatae mimi ili iweje? Nilikubali. Na huyu baba alikuwa na roho ya kipekee sana, na alikuwa ananipenda, alikuwa ananijali kama mwanae wa kumzaa kabisa kabisa. Niseme nini nisipate? Na kwa mara ya kwanza nilijihisi kupendwa katika maisha yangu. Nilimwona yule mzee kama malaika na nilimsikiliza na nikamheshimu sana. Na yeye alijaribu kwa kiasi kikubwa mno kupambana ili niwe na furaha. Kiukweli alifanikiwa katika hilo, na alitangaza kwa kila mtu kwamba mimi ni mwanae, na akaniambia kwamba yeye hana familia na ameishi maisha upweke sana, so ana furaha sana kuweza kukutana na mimi na atafanya vile kadiri anavyoweza ili niweze kuwa kwenye familia yake. Na kweli alifanya hivyo. Na muda wake wa kuishi Tanzania ulipokuwa unakaribia kuisha, siku moja aliniambia kwamba amepata rafiki Tanzania, anaomba nikutanishe nao na atahakikisha kwamba wananipenda na naishi nao kama familia yangu kabisa. Nilikubali. Na kweli siku moja alinipeleka mpaka kwenye familia moja hivi, ilikuwa ni ya kitajiri. Yaani maisha yao ilikuwa ni ya juu kuliko hata yale tulikuwa tunaishi. Akanitambulisha kama binti yake. Na hiyo familia kulikuwa kuna mtoto wa kike mmoja na wa kiume mmoja na baba na mama wa hiyo familia. Ila baba na mama walikuwa wanaishi nje, sio Tanzania. So Tanzania alikuwa anaishi yule wa kiume tu. Walinipokea kwa furaha na upendo sana. Yaani mpaka nikawa nasikia sasa amani. Yule babangu mia wa kizungu alikuwa Anajivunia sana mimi. Basi hiyo siku ilikuwa inafanywa party kwa ajili ya kuweza kuaga wale wazee na yule binti. Wajua walikuwa wanaenda nje na walikuwa wanaishi Sweden. Party ilivyoweza kuisha, nilishangaa yule kijana ananiganda. Alikuwa anaitwa Maximilian. Akawa ananilazimisha kulala. Alikuwa anataka kulala na mimi. Mimi niliweza kukataa, maana nilimuona kama vile ni malaya sana. Na kusema kweli sikutaka tena kulala hovyo na wanaume. Maana yale maisha ya kulazwalazwa na wanaume hovyo, kusema kweli nilishachoka. Maximilian aliweza kunitukana akaniambia kwamba mimi naonewa huruma tu, hakuna asiyejua, na kwa taarifa yangu eti yule mzungu haendi na mimi huko anapoishi na ataniacha naye pale. Kwa hiyo atakuwa ananifanya kwa kadri awezavyo. So bora tu nimkubalie mapema. Kiukweli maneno yake yalinikera sana na sikujua ni kwa nini anayesema yote hayo, ila mimi nilimpuuza na nikahisi kwamba ni maneno tu ya pombe tu na huenda hakuna lolote lile ambalo linaweza likatokea. Basi baada ya siku kadhaa yule mzungu aliweza kuniaga na aliniahidi kwamba atakuja kunichukua na anaenda kukamilisha tu utaratibu ya yeye kuweza kuja kuishi na mimi, maana kuna baadhi ya taratibu nilishindwa kuweza kuzikamilisha za kunisaili kwamba mimi niwe mtoto wake. Nilimuelewa, ila nilikuwa naumia maana hakuwa na nyumba Tanzania. Akaniomba niishi na yule kijana Maximilian. Kusema kweli nilitamani kukataa, maana kijana mwenyewe ni wa hovyo sana. Ila sikuwa na namna. Sikuwa na namna kabisa kukataa, ilinibidi nikubali. Nikaenda kuishi naye. Yaani alifukuza house girl. Akaniambia anataka mimi ndo niwe namfanyia kila kitu. Akidhani kwamba na mimi yani alidhani kwamba mimi ni wa mayai mayai, yani kama yani alinichukulia mimi poa, yani kama yeye. Mimi sikujali, maana mimi nimeishi maisha hayo tangu naanza kujitambua. So yani kumhudumia mtu afu mtu mwenyewe mmoja, haikuwa kazi. Ingawa baba, yani yule baba wangu wa kizungu yule, aliniachia pesa kama $500 hivi, kama milioni 1 hivi na kidogo. Ila kutokana na umri niliokuwa nao, kusema kweli sikujua hata ile pesa naweza kuifanya nini. Kwa hiyo nilikuwa tunawasiliana naye na akaniambia soon nitakuja kuishi na wewe. Na kama napitia, akaniambia kama napitia jambo lolote ile changamoto yote nivumilie tu, maana ni muda tu mfupi. Na kiukweli yule mzee alikuwa ananipa moyo sana, na alikuwa ananifanya na mimi pia nijihisi mtu kati ya watu. Sasa turudi kwa yule Maximilian, alikuwa ananidharau sana na alikuwa anataka nimfanyie kila kitu, kwa maana namsafishia nyumba, nampikia, nampigia pasi nguo, kila kitu kasoro tu kulala naye. Na akawa anasema kwamba hawezi kulala na mwanamke mshamba mshamba na mchafu kama mimi. Na kiukweli mimi sikujali, maana angalau sasa sikuwa ni mtumwa wa ngono kwake, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimefikiria mwanzo. Lakini sasa kama mnavyojua, binadamu ambaye kakamilika na anakula na shiba, kuna siku mwili unakuaga kama vile unataka kitu hivi. Ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa kwa upande wangu. Yaani siku ile ilikuwa ni Jumapili na Maximilian alikuwa hajaenda kazini. Sasa nimemaliza shughuli zangu, ila mwili ulikuwa unanichemka mno. Yaani kiasi kana kwamba sikuwa hata naweza kuweza kujicontrol. Nikaenda kuangalia zile mikanda ya mapenzi ile, mavideo yale ya mapenzi, nikiamini kwamba labda inaweza kunisaidia, ila ndio kwanza niliweza kujiongeza tatizo. Maana nilizidi kuehuka. Nikasema usinitanie. Yaani naishi na mwanaume ndani, alafu natesekea nini sasa? Acha tu nikatafute namna kuweza kumtega. Basi bibi mie bwana huyo, nikaenda mpaka garden. Hapo nilikuwa nimevaa tu kijikanga changu kimoja, nikawa namtafuta. Nikamwona anakunywa zake tu chai huku anasoma ka kitabu, maana anapenda sana kujisomea. Nikaenda mpaka sehemu ambayo nilikuwa nina uhakika kabisa ataniona. Nikaanza pale kujimwagia maji. Kile kijikanga kikaloa bwana. Nikageuka. Nashangaa simuoni Maximilian. Kiukweli nilijisikia vibaya, nikaenda kufunga lile bomba. Ile nageuka tu, Mwamba huyu hapa bwana. Akanikumbatia hapo, mnara umeshasoma kitambo sana. Kwanza hakunisemesha, akaanza kunisasambua nguo. Na kwa kuwa ile nyumba tulikuwa tupo wenyewe, tukalala pale pale nje. Then tukamaliza mchezo pale pale. Tumemaliza, akaniambia I'm sorry. Sikupanga mapenzi mimi na wewe. Nikamwambia tu usijali, ila bado nina kiu. Basi hao tukakokotana mpaka chumbani. Tukashinda kufanya mapenzi tu siku nzima. Maana mimi nilikuwa nina ugwadu wa kutosha na yeye kila saa alikuwa anataka tufanye tu mapenzi. So haikuwa tatizo kwangu, na ukizingatia nimeshawahi kufanya mapenzi na wanaume wawili kwa wakati mmoja. So hata yeye pia hakuwa ananichosha hata kidogo. Tumemaliza hapo, akaanza kuniweza kunisifia kwamba hajawahi kukutana na mwanamke mtamu kama mimi. So anaomba tuwe na mahusiano, na kiukweli mimi sikutaka mahusiano. Mimi nikamwambia bwana, hebu tuwe tu friends with benefits. Yani tusiwe wapenzi, ila kama kuna mtu akiwa anataka kusaidiwa haja zake, akiwa na hamu, asaidiwe tu bila masharti wala sheria. Tena ni marufuku hata kuoneana wivu, maana sisi ni dada na kaka, tunaokulana hivyo tu basi. Mwanzo Maximilian alikataa, ila baadaye Maximilian alikubali kwamba ni bora tu iwe hivyo, maana naye pia alikuwa na mpenzi wake, so mimi nitakuwa tu wa kutiana naye tu, kutoana naye tu kiu. Maximilian akajua eti kwamba mimi nitaumia, ila kiukweli ala, yani hata sikujali. Maana mimi moyo wangu wa mapenzi ulishakufaga ganzi kitambo sana kwenye swala hilo la wanaume. Hapana. Kumbe bwana mchizi alikuwa kanogewa. So hajui kama anatakiwa apambane na matamanio yake na apambane na moyo wake. Maana ni kweli alikuwa na mwanamke ambaye alishamvalishaga mpaka pete. Na mimi ananikula mpaka kawa hata hakumbuki kumjulia hali yule mwanamke wake. Maana muda wote yuko busy na mimi. Na kutwa mwanamke wake alikuwa anamlalamikia, ila ni kama vile Maximilian hakumjali kabisa mwanamke wake kabisa kabisa. Maana ni kama vile alitaka kunipandisha mimi cheo, na hali kwamba mimi nilikuwa simuwazi na mimi sikuwaza kuwa ni hisia naye kabisa kabisa. Licha ya uhandsome walionao na mali pia walizokuwa nazo, lakini kiukweli mimi hiyo haikunishtua. Nikawa naona tu hii haijakaa sawa. Sasa naweza nikasema tukawa tunaendelea kuwa friends with benefits. Maana tunakulana lakini hatuna mahusiano, ila maisha yanaendelea. Basi siku moja bwana alialikwa kwenye party na marafiki zake. Yaani walikuwa ni watu wa bata sana sana. Sasa akanitaka nivae kimini iko hatari. Sikukataa, maana sikuona kama nina thamani hata kidogo kusema ukweli. Nikavaa tu kagauni kangu kanaishia katikati ya mapaja, huyo nikaenda naye kwenye party. Na kwa kuwa bado nilikuwa niko na under 20, yani bado nilikuwa niko kadogodogo, so bado nilionekana kama vile ndo nachipukia. Katika maisha yangu sikuwahi kusifiwaga na mtu yoyote ya kwamba mimi ni mzuri hata siku moja. Ila nilivyoenda kwenye ile party walikuja wakaka wawili. Kwanza mmoja alikuwa ni shombe shombe hivi. Nilikuwa nimekaa tu mwenyewe na kunywa, maana nilianza kunywa pombe kipindi nakaa na wale wazungu wa mwanzo wale. Maana walikuwa wakitaka kunifanya wote ni mpaka wanileweshe sana pombe. Kwa hiyo nilishaanza kuwa kama pombe ndio kinywaji changu. Yaani nilishaanza kukizoeaga, nikawa nakipiga tu vizuri. Kwa hiyo sasa nikiwa nimekaa zangu hapo, Maximilian akaenda zake kuweza kujirusha. Maana alikuwa ananiona mimi kama vile sio mwanamke wa type yake. Hata mimi wala hata sikuwa najali. Maana hata mimi siku pia sikuwa nampenda. Akaja kijana mmoja hivi ni shombe shombe akaniambia, "Hi beautiful." Nyie, hili neno beautiful ni dogo ila linasisimua sana, nyie hamjui tu. Maana sikuwahi kuambiwaga hivyo kabla. So nikajikuta tu na tabasamu. Akaniambia naweza kupata company. Aliniuliza hivyo, mimi nikatabasamu, nikamjibu karibu, unakaribishwa. Yule mkaka akatabasamu, akakaa kwenye kiti cha pembeni, kisha akaniambia una macho ya mahaba. Kiukweli nilijisikia vizuri sana. Nilitamani tuendelee kuongea, na kama mnavyojua wakaka ambao ni maplayer, wale ambao ni malaya wazuri tu, basi ndio huyu kaka alikuwa hivyo. So yani kama alijua hivi Akawa ananikamata na maneno yake, akaanza kunizidishia manjonjo. Basi ananisifia chuchu zako sijui nzuri. Yaani namna alivyokuwa anatamka hilo neno, hizo chuchu zenyewe mpaka zikawa zimenisisimka mno. Na sikuwa nimevaa nguo nzito, yani sikuwa nimevaa sidiria kwenye chuchu zangu. Maana nilivaa tu kanguo changu naweza nikasema kinguo cha uchangu doa tu. Maana Maximilian ndo alitaka nivae hivyo. So ni kweli tu chuchu tulivyokuwa tumesimama vilikuwa vinaonekana, kwa akanisogelea kisha akaanza kuvipapasa. Nyie nililegea kwa mara ya kwanza. Nilihisi msisimko kweli kweli. Akaanza vurugu pale. Mara ni kiss, mara ninongoneze. Mimi hapo niko hoi bin taban. Sina hali kabisa. Yaani akataka sasa anikokote mpaka upande wa vioni ili aweze kunifanya. Na mimi nilikubali kabisa yani. Kiukweli msinitie maneno mengi, mimi nilishaweza kuathirika kisaikolojia juu ya masuala ya mapenzi. Na nikawa najihisi kabisa kwamba nastahili kufanya mapenzi na mtu yoyote yule. Maana kama nilianza kubakwa nikiwa na umri mdogo sana, kwa akili yangu haikuwa sawa kabisa. Akaanza kunikokota huku mkono mmoja akiwa ameuingiza kifuani kwangu. Ananicheza chezea hivi na mimi wala hata siwazi. Ila kabla hajanifikisha nashangaa Maximilian huyo hapa. Mimi wakati huo nilikuwa nimeelewa sifai. Nikawa nasikia sasa wanatukanana. Ila sikujua wanaambiana nini. Maana nilikuwa tayari nimeshaelewa vibaya mno. Mimi nilikuja kushtuka. Ilikuwa ni asubuhi. Niko nyumbani. Tena chumbani kwangu niko utupu, pembeni yangu yuko Maximilian. Ila alikuwa kavaa. Kiukweli sikujali. Yaani kiukweli sikujali. Kila kitu mimi nilikuwa najionea ni sawa tu. Maximilian ikabidi aniulize, hivyo una nini wewe? Nikamwambia kuhusu nini? Oh, hujui yani kwamba mwanaume yote anaweza akakulala na unakubali kabisa, si ndio? Nikamwambia hebu niache bwana. Hapo namjibu hivyo Maximilian huku navaa. Nikaanza kutoka kuelekea chumbani kwangu. Maana niliona kama vile ananizoea tu. Na kama vile anajifanya kama vile ameokoka sana. Kama ameokoka si asingekubali kulala na mimi kuanzia mwanzo. Basi hapa nikawa najiwazia. Kusema kweli hakuwa anataka kunisemesha kabisa. Maana eti anajifanya kama vile ana hasira, anajisemesha semesha. Mimi nikajiambia tu atajijua mwenyewe. Maana maisha yangu kwanza hayamuhusu na hayatakaa yamuhusu hata siku moja. Nikiwa nawaza eti kwa hasira akawaambia wazazi wake kwamba anataka kuoa. Mbele yangu akawa amezungumza hivyo. Na kiukweli mimi sikujali. Na harakati sijui na mipango ya harusi yake mimi hata sikujali. Na baada ya siku kadhaa kweli aliweza kufunga ndoa kubwa sana na huyo binti. Tukawa tunaishi naye sasa pale nyumba moja. Huyo binti alikuwa anaitwa Emiliana. Ingawa alikuwa ni binti mwenye uzuri wake, alikuwa ni mzuri sana. Ila sikutaka kabisa kuishi mule ndani. Maana nilijua fika kabisa Maximilian atanifanyia tu kusudi na maisha yangu pia yatakuwa ni magumu. Maana alikuwa anajitapa sana kwamba alikuwa anaoa mwanamke mzuri tena ni msomi, sio mimi. Mimi sikujali sana na kashifa zake juu yangu. Mimi nilikuwa nataka tu amani ya moyo. So baada ya ndoa mimi nikaondoka zangu. Nilienda tu kutafuta maisha. Na sikumwambia yule babangu mzungu. Ila Maximilian alikuja kumwambia. Nikaona nimwambie tu ukweli. Nikaamua kuona tu nimwambie ukweli tu ya kwamba mimi naenda kutafuta maisha yangu na sitaki tena kuishi na yule Maximilian pamoja na mke wake. Na huyu babangu akufikia yule mzungu alionyesha kunielewa na kuweza kunisupport kwenye maamuzi yangu. Basi kweli nilienda kupangisha nyumba tena ya kawaida sana. Sasa hapo ndipo nikaanza maisha yangu na mimi. Ila nilikuwa nasumbuliwa sana na tatizo moja. Yaani nilikuwa napenda sana mapenzi. Sana mno kuliko kawaida. Na sasa pale nilipokuwa nakaa, sikujua namuanza vipi mwanaume. Maana hata sikuwahi kutongozwa. Na sijui nitamtongoza vipi mwanaume ili aweze kukubali kufanya mapenzi na mimi mara kwa mara.
Siku moja nikasikia kuna wadada kwamba wanajiuza. Nikaenda nikavaa nguo zangu za hovyo. Yaani nilikuwa na washo hatari. Nikaongea pale na binti mmoja ambaye ndo ilikuwa sifa yake pale mtaani kwamba anajiuza. Kwa alinielekeza machimbo na akaniambia kwamba hakuna shida, atanielekeza tu. So akaniambia nijitayarishe majira ya jioni, atanielekeza kila kitu na nitaenda naye. Na kweli niliweza kujitayarisha, na kwenye mida ya saa 3 za usiku tulienda sehemu, na sikuwa hiyo sehemu naifahamu vizuri. Sikuwa naifahamu vizuri kabisa, na asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wapo walikuwa wamevaa hovyo sana. Mimi nilijionea sawa tu, maana hata sikujali hata kidogo. Yaani kama kujiuza ni kitu kibaya, mimi hilo hata sikujali. Maana ni kama vile naweza nikasema akili yangu ilikuwa imeathirika. Ilikuwa imeathirika na mambo ya ngono tu. Na nilishajichukulia yani kama mimi ni malaya, kwa maana sina haki ya kuweza kumkataa mwanaume yoyote anayenitaka kimapenzi. Walikuja wateja pale wakachagua watu wao, na mimi alikuja kijana mmoja hivi akanichagua. Nikaenda naye, alinipa pesa nyingi tu. Maana pale nilikuwa naambiwa mteja analipia 20,000 mpaka 50,000. Ila mimi alinilipa 200,000. Na badala yake hata kunigusa hakunigusa yule mkaka kabisa. Unajua nilimshangaa sana. Maana mimi shida yangu sio pesa. Shida yangu mimi ilikuwa ni mikuno, anikune. Alafu mtu huyo hata mkuno wenyewe hanipi. Kiukweli nilipanic. Nilipanic nikawa namwamsha, ila hakutaka hata kunisikiliza. Nikamwambia mimi nataka kutiwa na mimi sina shida na hela zako. Nikashangaa yule mkaka amekurupuka, akaniambia unasema nini? Nikamjibu mimi nataka utamu. Sina shida ya pesa. So unajiuza kwa ajili wewe unatiwa, si ndio? Ndio. Kama ni pesa mimi ninazo. Yule mkaka alinishangaa, kisha akatabasamu. Akaniambia mimi sina uwezo wa kumpa mimba mtu wala kumlala mwanamke, labda tu nikusaidie kitu. Ila hakikisha unanifichia siri yangu. Nikamwambia sawa, cha msingi mimi tu nitafutie mtu wa kulala naye. Mimi sina ninachokitaka kutoka kwako baada ya kulala na huyo mtu muhusika ninayemtaka, siwezi kukutafuta tena. Akaniambia sawa. Kweli akatoka nje, na baada ya dakika 15 akaja na mwanaume. Alikuwa kajazia huyo, alafu akatoka nje akatuacha psi pale. Akatuachia sasa kile kitanda tujimwae. Yule mwanaume akatoa kipimo, akaniambia kwamba hawezi kula pipi na maganda. Nikatabasamu, maana hata mimi pia siwezi. Tukapima, ila nilikuwa nina wasiwasi mno, maana nilikuwa nimetembea na watu kadhaa, tena hata bila ya kinga. Ila majibu yalitoka vizuri ya kwamba mimi na yeye tulikuwa hatuna magonjwa ya zinaa wala tulikuwa hatuna ukimwi. Nyie, mwanaume alikuwa anajua mapenzi, acha. Na ndio kwa mara ya kwanza nilihisi ku fall in love kwa kukunwa nilipokunwa na huyo bondia. Maana hata jina lake pia sikulijua, sikumfahamu, ila tu alikuwa na mwili wa kujazia, kwa hiyo namuita tu bondia. Basi amemaliza pale, akawa anataka malipo. Nikamlipa ile 200,000 yote. Nikamwomba na namba zake pia za simu ya kwamba tu tunawasiliana, pindi ninapohitaji huduma zake aje anipe. Alitabasamu kisha akaniambia leo imekuwa kama ajali. Ila hakuacha pesa. Unajua nilishangaa. Ni mwanaume gani ambaye hataki mwanamke? Tena mwanamke mwenyewe ni mdogo kama mimi. Niwe namhudumia kwa kila kitu. Just awe tu ananikuna. Ila hakutaka kabisa hata kusikia hizo habari. Yeye akaondoka zake na hata namba zake pia za simu hakuweza kunipatia. Kiukweli nilijisikia vibaya. Tena sio kidogo, nilijisikia vibaya sana. Maana mimi nilikuwa naamini mwanaume anayekupa show nzuri ndiye anayekupenda. Na nikajiona kama vile mimi sipendeki sasa. Nilikaa na yule mwanaume aliyeninunia mpaka asubuhi. Akaniambia una shida gani? Nikamjibu sina shida yoyote. Yule mwanaume akanisihi sana, labda tunaweza kusaidiana au walau kuwa marafiki. Nikamjibu mimi sina shida yoyote ile. Sina shida ya urafiki, sina shida ya nini. Akaniita Tess. Aliniita mara ya kwanza nilimwambia kwamba mimi naitwa Tess. Akaniambia umeathirika na ngono? Nikamwambia no, mimi niko poa. Tess, wewe ni msichana mdogo sana. Ni ngumu mno kukutana na mwanamke wa rika lako anajiuza. Tena hataki pesa, bali anahitaji penzi tu. Ubishe ukubali, ila nina uhakika umeathirika na ngono. Na kama hautojali, naomba niwe rafiki yako. Tufarijiane, na kama ukizidiwa niambie, nitakutafutia mwanaume ambaye atakukuna vizuri. Sasa huyu kaka aliposema hivyo, nikajikuta na mimi natabasamu. Maana kukuna vizuri ndio ndoto ya matamanio yangu makubwa sana kuliko kitu chochote kile. Maana niliamini kabisa kwamba ngono ndo kila kitu kwangu, na sihitaji chochote zaidi tu ya kufanya mapenzi, kula na kulala katika maisha yangu ndio kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji. Akaniambia mimi naitwa Filipo, alisema yule kijana. Nikamwambia mimi naitwa Tess. Una jina zuri sana, na jina lako ni nyota ya mafanikio yako. Tess, unaishi wapi? Aliponiuliza hivi nikamuelekeza ninapoishi. Akanipeleka nyumbani maana alikuwa na gari. Kisha akaniambia usiende kujiuza, nitakutafutia mtu mmoja maalum wa kuweza kukukuna ili usije ukapata maradhi. Unajua mimi nilishangaa sana aliponiambia hivyo. Na kuna muda nilimuhisi huyu mbona kama vile anaweza akawa na yeye sio riziki. Maana mwanaume rijali ambaye anajua kabisa kwamba mimi napenda kufanywa, alafu yeye tena anitafutia mwanaume mwingine ili anifanye. Unajua kilikuwa ni kitu cha kushangaza sana kwangu. Ila mimi sikujali kabisa, maana mimi nilichokuwa nakitaka ni kukunwa tu vizuri. Ndio kitu nilichokuwa nakiwaza wakati wote. Basi kweli Filipo alikuwa anakuja kunisalimia na muda mwingine tunatoka out kabisa mpaka kila mtu akawa anajua kwamba mimi ni mwanamke wake na Filipo. Nilipokuwa nikizidiwa alikuwa ananitafutia mwanaume mmoja constant ambaye alikuwa ananikuna, alafu yeye anamlipa, na mimi nikawa najionea sawa tu. Siku moja akaja kwangu majira ya usiku. Alikuwa kalewa sana. Akawa ananiangalia hivi. Akaniambia nikalete pombe. Na mimi sikujali kama kalewa, nikaenda nikamletea hizo pombe anazozitaka. Kisha akaanza kunywa na mimi nikawa nakunywa. Hapo nina miaka 20 sasa, na pombe pamoja na uzinzi ni vitu vya kawaida sana kwangu. Akaniambia nivue nguo, nikakubali kuvua, maana ndo mambo ambayo mimi nayapenda kuyasikia kweli kweli. Akaniambia nilale kitandani. Yaani maneno yake tu yakawa yananisisimua mno. Nikajua pa tayari. Hapo nimeshalewa kitambo. Nikamshika mkono nikapanda naye kitandani. Akaja kwa juu hata bila kuweza kunifanyia maandalizi, akataka kuniingilia. Sikukataa, maana mimi kwenye mapenzi kila kitu ni sawa tu kwangu. Yaani sikuwa na hoji sana. Nilishangaa. Alikuwa na mashine nzuri tu. Tatizo lake akaenda kama dakika 5 akakojoa, na baada ya hapo akaanza kulia. Kiukweli nilijisikia vibaya, maana hata mimi pia hakuweza kuniridhisha hata kidogo. Ila nilitaka kujua alikuwa na shida gani. Akaniambia usiende kunitangaza Tess, maana mimi ni mwanaume tena lijari. Usije ukathubutu kwenda kunitangaza, nitakuua. Kwa wakati ule wote tulikuwa tupo na akili za pombe, maana mimi nililewa na yeye pia alikuwa njui kalewa mpaka ajielewi. Basi tukalala. Asubuhi akaamka, ila alikuwa na aibu sana na hakuweza hata kuniangalia usoni. Nilijua kabisa kwamba huyu ananionea aibu kwa sababu ya alichokifanya jana. Nikaingia mitandaoni kujua matatizo gani na namna ya kuweza kumsaidia. Sikupata maelezo kujitosheleza, ila nilikuta peji moja hivi ya mwanamama. Alikuwa ni mshauri wa masuala ya mandoa na mahusiano. Basi alinipa namba zake, nikamtafuta WhatsApp, nikamuelekeza hali aliyokuwa nayo Filipo ili nijue nitamsaidia vipi. Akaniambia kwamba amepitia mahusiano na mwanamke ambaye alikuwa anamkashifu sana.
Kwamba hana nguvu za kiume, na akawa anamtolea maneno machafu ambayo yalikuwa yanamsababishia asijihisi mwanaume kabisa. Hivyo huyu mpaka kae sawa ni lazima kwanza aanze kupata matibabu ya kisaikolojia kuliko matibabu mengine yoyote yale. Sasa mimi nikamuuliza matibabu gani? Akaniambia kwamba nitakapokuwa nafanya naye mapenzi nimhakikishie kwamba yeye ni mwanaume, tena asijue kama namuigizia. Taratibu taratibu atakuwa tu sawa. Sasa mimi nikauliza naanzaje? Naanzaje? Nikamuuliza huyo mama, maana hata namna pia kuanza sikuwa naijua. Akaniambia mpike chakula na umwambie hiko chakula ulifundishwa na bibi yako, kinaongeza hamu ya tendo. Katika hiyo chakula hakikisha unatengeneza juisi ambayo utachanganya na kungumanga, na uhakikishe hatoki mpaka umemwonjesha kidogo. Akiniambia huyo mwanamama, huyo mwanasaikolojia mapenzi. Basi nilipomaliza kusoma ujumbe wake nilimfuata Filipo, nilimkumbatia, na mara baada ya kuweza kumkumbatia nikamwambia nataka kuongea nawe kitu, ila naomba unisindikize sokoni, kuna kitu ambacho nataka kukutengenezea. Filipo alikubali. Basi Filipo akachukua gari yake mpaka sokoni akanipeleka. Nikanunua vitu vya kupika pale vizuri, na baada ya hapo nikaenda kutafuta hilo kungumanga kama nilivyokuwa nimeelezwa, ili nije kwa ajili ya kumtengenezea dawa Filipo. Maana kusema kweli nilimuonea sana huruma, maana kama kafika mpaka hatua ya kununua malaya, nikajua fika kabisa anataka kujiheshimisha kama na yeye ni kidume. Basi baada ya kununua nilivyonunua, tukarudi zetu nyumbani tukapika, ila mimi ndo nilikuwa napika, yeye alikuwa yuko busy tu na simu. Nikaja kugundua pia hata kutaka kukaa na mimi sana ni kwa kuwa nataka kuwaaminisha watu ya kwamba ana mwanamke na yeye, kwa hiyo na yeye ni lijari. So mpaka mwanamke anamlazimisha ashinde naye, na ukizingatia mwanamke mwenyewe ni mimi, baadhi ya watu wanajua kwamba mimi ni malaya, ila wengine hawajui. Kwa baada ya kumaliza kupika nikatenga chakula pale mezani na tukaanza kula. Kisha nikaanza sasa kunywa ile juice na kumwomba naye pia anywe, ila harufu ya kungumanga ile ilimshinda. Akadhani sijui nimemwekea sumu. Basi nikampatia glasi yangu ya juice akanywa. Hapo na mpetipeti vibaya mno mpaka amalize. Na kweli alifanikiwa kuweza kuimaliza. Na baada ya kuweza kumaliza alienda kujitupa kitandani akiwa anaendelea kuchezea simu yake mkononi. Mimi nikaingia bafuni, nikakiosha vizuri, alafu nikamkalia mgongoni nikiwa sijavaa chochote kitu kile. Akaanza kuguna, ila ni kama vile hakuwa anataka, maana alihisi ataibika, kwa maana anavyokojoa haraka, yani kama vile ni kuku. Ila ile kungu kwangu ilikuwa, unajua imeshafanya kazi, eh? Yani nilikuwa na upwiru wa kutosha, ila kwa Filipo ndio kama zilikuwa zinaanza hivi kumpanda. Mwisho wa siku zikampanda bwana. Nyie alinigeuza, maana hanaga mambo ya kuweza kufanya maandalizi. Akaanza kunipa muhogo. Nyie nilionyesha kuchanganyikiwa na utamu wake kwa kuililia mashine, mpaka nikawa namuona kabisa anavyoweuka na yeye. Na kusema kweli ikawa tofauti na jana. Siku hii ya leo alienda dakika nyingi, kama dakika mpaka 20 hivi, na yeye mwenyewe hakuamini, maana kidogo tu ameshamwaga. Akaniuliza, umenipa nini? Nikamwambia dawa, ili wewe unanikuna mimi tu na usione unanitafutia mtu, maana mimi nishachoka. Filipo akaniangalia, mimi nikaanza kumsifia namna alivyokuwa anaweza kazi na namna alivyokuwa ananichanganya. Najua alikuwa ananiona kama vile namuongopea hivi, akawa anatabasamu, alafu jioni akaondoka zake. Basi siku hiyo naweza nikasema nilishinda namtumia tu message za namna alivyokuwa amenipagawisha na penzi lake. Nahisi kama alihisi na mnafikia hivi. Kwenye saa 4 hivi akanipigia simu, alafu akaniambia, ni kweli kitu gani ambacho nakisifu sana kwangu? Mimi hakuna kazi ninayoiweza. Nikamwambia sauti yako imefanyaje? Nikamwambia imenikumbusha namna ulivyokuwa unanitia leo. Njoo basi hani unipe tena.
Nilishangaa mtu kahema kwa nguvu, kisha akaniambia nakuja. Na kweli baada ya nusu saa tu akawa ameshafika ninapoishi. Nikampokea kwa shangwe, kisha tukaingia bafuni. Nikawa namsifia namna ambavyo alivyo gentleman na namna jinsi alivyokuwa ana muonekano ambao unaweza kumpagawisha mwanamke yeyote yule. Basi akawa na hema zake tu, tena muda mwingine anatabasamu. Kweli tukaingia uwanja wa vita na baada ya dakika 5 akamwaga. Nikaona anaanza kukosa utulivu, maana bora sasa hata mara ya mwisho alienda mpaka dakika nyingi kidogo kuliko hata mara hii. Nikamkumbatia kisha nikamtuliza kwenye kifua changu, nikamwambia, Filipo, mimi nipo kwa ajili yako. Hapo kule kipindi hicho sana namchezea nywele mpaka kalala. Alilala mpaka alipoweza kuja kuamka, ingawa alikuwa ananiumiza, ila unajua nikajitia mimi kama ni mwamba hivi, nikawa namvumilia. Na aliweza kuamka akanikuta mimi bado tu nimemkumbatia, akanibusu kisha akaniambia kwamba utaweza kunisaidia Tess? Nikamwambia mimi nipo tayari kukusaidia na utakuwa sawa tu. Akasema nakusikiliza Tess wangu. Tunafanyaje? Mimi nikamuunganisha na yule mama, yule mwanasaikolojia, yule mama Umi. Aliongea naye sana na sikujua alikuwa amemwambia nini, ila kusema kweli alibadilika sana. Akawa anajiamini. Hata kama nikimsifia kitu akawa anajua kwamba kusifiwa ni haki yake na anastahili kabisa. Kiukweli ilichukua muda kama miezi 8 na akawa sawa kabisa, mpaka mwenyewe pia hakuamini. Hakuamini kabisa yeye mwenyewe. Alikuwa ananipenda sana. Na hapo babangu ile wa kizungu alikuwa ananitumiaga pesa kila mwezi. So nilikuwa na pesa nyingi bank na sikujua hata nazifanyia nini, maana bado pia sikuwa na akili ya kuzifanyia chochote kile. Siku moja nilikuwa nipo na Filipo, tumetoka, nikakutana na shangazi pamoja na mwanae wanaombaomba. Mimi sasa kwa kipindi hiko ndo peace kali, peace ya kufa mtu. Ingawa alinifanyia ubaya shangazi, ila hali aliyokuwa nayo kusema kweli iliniumiza sana. Maana hakuwa anaona na hakuwa hata anaweza kutembea vizuri. Mimi niliwafuata hapo, Filipo alikuwa ananiangalia, anajua kama naenda kuwasaidia ombaomba, kumbe mimi naenda kuwaona ndugu zangu. Mtoto wa shangazi alikuwa anaitwa Mary. Alikuwa ni mdogo sana kwangu. Maana mimi kipindi naondoka alikuwa ni kama na miaka 4, so hata hakuwa ananijua. Nikamsogelea shangazi na kumsalimia, nikamwambia shikamoo shangazi. Akatulia kwa sekunde kadhaa kana kwamba anatafakari sauti yangu ambayo alikuwa ameisikia kutoka kwangu. Kisha akanishika mkono akaniambia, Tess. Mimi nilishtuka, maana sikujua kama atanijua na vile haoni. Akaniambia, nisamee Tess, najua kuwa mabaya niliyokufanyia ndio yalionipelekea mimi kuweza kuishi maisha haya, na Mwenyezi Mungu amenipa ulemavu wa kudumu. Naomba unisaidie na unisamee Tess, maana kama ni malipo Mungu ameshanilipa. Filipo akasogea mpaka pale nilipo, akaniuliza, unamfahamu? Nikajibu ndio nawafahamu, kwamba huyu ni shangazi yangu na huyu ni mtoto wake. Filipo alishangaa sana, maana sikuwahi kumwambiaga chochote kuhusu mimi. Akanishauri tuwachukue tukaishi nao. Mimi nilisita kidogo, ila Filipo alinisisitiza sana mpaka nikajikuta nakubali. Kipindi hicho naishi na Filipo nyumbani kwake na nimeshatoka kule Uswahilini naishi Uzunguni. Na Filipo hakuwahi kujua kama mimi nina pesa nyingi sana bank, maana mimi sijawahi kabisa kumwamini mtu. Unaweza kumwamini mtu kumbe unamkaribisha mchawi nyumbani kwako. Alafu na Maximilian, sijui kama mnamkumbuka. Ndoa ilianza kumshinda kumbe. Alikuwa ananitafuta na anataka tuendelee kupeana utamu. Na kasahau kabisa kama hatukuwahi kuwa wapenzi, bali ni best friends with benefits. Nadhani hilo alijisaulisha. Basi tukaanza pale harakati za kuweza kumtibu shangazi, na nilisahau mateso yote ambayo aliwahi kunipatia katika utoto wangu na kuamua tu kumfanya kama mtu wa muhimu sana katika maisha yangu, maana ndio ndugu pekee ambaye ninayemfahamu. Basi alipata nafuu sana na alikuwa na afya. Alinawili vizuri sana na alipendeza. Hapo kumbe mwanae kutokana na ugumu wa maisha aliacha shule. Akawa anataka nimsomeshe, mimi nikakubali. Hapo naishi na Filipo na siku zote hatukuwahi kabisa kubahatisha hata mtoto. Kumbe bana, shetani ni shetani tu siku zote. Na shetani hawezi kubadilika akawa malaika hata kidogo.
Tukaanza kuugua maradhi ambayo hata hatukuyafahamu kabisa. Mara tunatapika ovyo, mara tunawashwa sana. Siku moja shangazi alitaka tumjengee eti ahame pale kwetu, atuachie uhuru mimi na mume wangu. Mume wangu akakubali, ila mimi sikutaka ajiingize kwenye maisha, yani ajiingize kwa shangazi yangu. So nikaamua kutoa pesa kidogo kwenye akaunti yangu, nikawanunulia pale nyumba kama milioni 20 hivi ya kawaida tu. Nikashangaa shangazi eti haitaki, anataka nyumba ya gharama kama tuliwahi kuishi. Unajua kuna muda nilikuwa natamani hata kuwatimua, maana wao hawakuwahi kunifanyaga jema kwenye maisha yangu. Sasa kwa nini mimi niteseke nao? Ila Filipo akawa ananisihi sana kwamba eti nipunguze hasira na niwasamee tu. Ila mimi niligoma kabisa kutafuta nyumba nyingine kabisa. Nikasema sikilizeni, kama hawa hawataki kuwa kwenye ile nyumba niliyowatafutia, wakaendelee kuombaomba tu, maana hawana jema. Oh, angekuwa mama yako au babako ungewaambia hivyo. Akaanza pale kule shangazi. Kusema kweli sikutaka kubishana nao, nikawatimua, maana sikuwa naona jema kutoka kwao. Maana nimemsaidia mpaka kapona na nimempeleka mwanae shule, ila bado lawama haziishi kabisa. Oh, subiri nitakufundisha tu adabu wewe. Aliniambia hayo maneno shangazi. Mimi nikampuuza na nikamwambia kama atajisikia kukaa kwenye nyumba ambayo tumewanunulia mkakae, kama mjisikii basi we ondoka zako, usinisumbue mimi. Basi akasonya kisha akaondoka zake pamoja na mwanae, na ndipo sasa mabalaa yalipoanza kutuandama mimi pamoja na mume wangu. Nilikuwa namheshimu sana Filipo, ila nikaacha ghafla tu, na hata sikujua ilikuwaje. Nikawa nashinda kwenye madangulo, alafu nilikuwa najiuza na pesa zote nampelekea shangazi na mwanae. Mimi naishi tu kuchakaa. Ila sijui ilikuwaje. Unajua sikuwahi kutoa zile pesa ambazo mzungu alikuwa ananipa kila siku. Ndio baadaye nikaja kugundua kwamba wazungu ni wachawi kuliko hata sisi. Na kwenye uchafu wangu wote sikuwahi kuwaza kama nina pesa nyingi sana benki ambazo shangazi angezipata ise, angekuwa ni miongoni mwa matajiri wanaoongeleka mno. Mwanzo Filipo alikuwa anaumia, ila baadaye akawa ananisupport. Na muda mwingine akawa ananiletea mpaka wanaume yeye mwenyewe tu nyumbani. Wananikula, alafu yeye anakusanya pesa anampelekea shangazi. Ila jamani, Mungu yupo ujue. Na watu wabaya wapo, kama halijawahi kukukuta huwezi kuelewa. Basi siku moja Filipo aliniambia kwamba wazazi wake wanamuita, wazazi wake wako Mbeya na kuna taarifa ya kuvishana pete ya mdogo wake, kwa hiyo aende. Kweli alisherehekea hiyo sherehe, ila wakati wa kurudi akapata ajali. Yaani yeye peke yake alikuwa anaendesha gari, akaparamia mti. Na huwezi kuamini nikikwambia kwamba Filipo alifariki kwenye ile ajali. Sasa sijui ndo shangazi alimtoa kafara, ila baada ya kifo cha Filipo ndo kama akili yangu sasa ilianza kufunguka na kuona mbona kama sasa akili yangu haiko sawa. Siku moja shangazi akanifuata nyumbani kwangu, akaniambia mbona siku hizi uniletei pesa? Nikamwambia siku hizi sijiuzi. Shangazi akasonya, kisha akaniambia unajikuta una Mungu sana wewe. Wewe umeombewa uteseke. Alipozungumza hivyo shangazi kisha akaondoka. Kuanzia hiyo siku usiku nyumba ilianza kuona mauzauza. Maana nilikuwa nakaa peke yangu na mlinzi tu. Yaani unaweza ukawa umelala ukaona kama vile unaungua na moto. Mara usikie watu kama wanacheka alafu waoni kabisa yani. Mara usikie tu kama umeitwa au umeshikwa na huyo mtu anayekushika, mara umuoni. Mara usiku nahisi kama vile nafanya mapenzi na kama mwenyewe hiyo nyumba sana nafanya mapenzi na nani. Siku moja yule babangu mzungu aliweza kunipigia simu akaniambia hama hapo na umlipe huyo mlinzi pesa ya kuanzia maisha, ila hiyo nyumba iache. Ilinibidi nitii, japo nilikuwa mzito sana kuhama, ila nilitoka. Baba akaniambia kwamba niende nikakae na Maximilian na mkewe. Basi nikampa yule mlinzi pesa nyingi kidogo, alafu nikaenda kukutana na balaa lingine la Maximilian. Nyie huyu kaka, unajua hatukuwahi kabisa kukubaliana kama sisi ni wapenzi, ila alivyokuwa ananifanyia acha kabisa. Yaani alikuwa ananilazimisha tupashe kipolo tena kwa lazima. Sasa kwani mapenzi lazima? Msikilizaji, Ingawa nilikuwa napenda sana kufanya mapenzi, ila mkewe Maximilian, yani alikuwa ni binti mwenye moyo wa kipekee sana. Kwanza alikuwa na upendo mno, na alikuwa anajali na alikuwa na huruma sana kuliko hata huyo mumewe Maximilian. Yaani nilivyokaa naye nilihisi kabisa maana halisi ya kuwa na watu wenye upendo na wanaojali. So niliapa ya kwamba nitajitahidi nisimkosee, maana watu wema duniani ni wachache sana. Ila sasa shida yake ilikuwa ni moja tu, alikuwa amezidisha sana uslay queen. Yaani analeta uslay queen mpaka kwenye ndoa. Hataki kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Alikuwa hataki kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara na mume wake. So mara nyingi nilikuwa nasikia wakigombana sana sana kuhusu mwanamke kumnyima haki mumewe. Ila nikawa najiambia kwamba mimi hilo wala hata alinihusu, maana hayo ni maisha yao. Sasa Maximilian alikuwa anajua kwamba mimi napenda sana mapenzi. So akajiaminisha kwamba kwa kuwa eti nimerudi basi nitakuwa natimiza mahitaji yake ya kimwili kama vile anavyotaka. Kwa hiyo Maximilian alianza kunisumbua ya kwamba anataka tuweze kurudisha mapenzi yetu kama awali, maana ni hasira zilizompelekea aoe mwanamke mwingine. Ila mimi eti ni mtamu sana na hajawahi kukutana na mwanamke mtamu kama mimi. Mimi niliona kabisa huyu ni mjinga huyu, ananichota tu ile timize lile analokuwa analitaka. Nikajia pia kwamba sitakaa nimlale, maana sinaga desturi ya kuwatendea ubaya wanaonitendea mema, licha ya ushetani wote ambao nilishawahi kufanya. Siku moja mke wake alienda sijui wapi, kwa nikabaki mimi na Maximilian. Na mkewe alikuwa anajua kwamba mimi ni dada wa Maximilian tu. So hakuwa na wasiwasi na mimi hata kidogo. Sasa nikiwa nimelala, mara nikasikia kanyimbo kalaini, ila sikutaka kutoka. Kwa hiyo nikawa naendelea tu kuwa busy na simu yangu. Mara nikasikia mlango wa chumba nilichokuwa nimelala ulikuwa unagongwa. Kwa hiyo nikajua labda huyu ni mke wa Maximilian, labda karudi, sijui alikuwa ameenda wapi siku hiyo. Kufungua alikuwa ni Maximilian. Alikuwa ameweka kawimbo katamu mno, yani na aliremba na nyumba kabisa. Akatandika picha zangu kila mahali, na baada ya hapo akaja akanishika kiuno na kisha akaniangalia usoni. Kusema kweli nilihisi kama kuishiwa nguvu. Na kama mnavyojua Maximilian alishakuwa rafiki yangu wa faida, so nilishalala naye tena mara nyingi tu. Yani anajua vizuri kabisa udhaifu wangu. Kwa hiyo akawa anapita mule mule mpaka nikajikuta naishiwa sera kabisa, yani nalegea. Huyu mwanaume bwana alikuwa na ugwadu sijui wa miaka, maana siku hiyo alinichezea, yani naweza nikasema nilichezea kichapo, sio mchezo. Kichapo ambacho kilichukua muda mrefu sana. Tuko mchezoni, na kama mnavyojua mimi ndo nimeishia kuwa addicted. Yaani ngono mimi kwangu ndo naona kama chakula. Kwa hiyo tulifanya mpaka tukachoka, tunapumzika, tunafanya tena. Maximilian akaniambia, Tessy, usije ukawaza kuachana na mimi. Na siku zote utakuwa unakaa hapa. Yaani mimi na wewe na mke wangu mdogo. Nikamwambia mimi sio mkeo. Naomba umpende mkeo. Nilimwambia hivyo. Lakini Maximilian akaniambia, kwani ukumbuke kwamba tulishakuwa wapenzi? Kwani ukumbuke kwamba tumeshawahi kufanya mapenzi? Au unadhani kwamba hatujawahi kuwa wapenzi? Nikamwambia naomba usinizushie, sawa? Kukuzushia kwa maana gani? Kwani tulikubaliana lini mimi na wewe kuwa wapenzi? Lakini tulikuwa tunaishi kama wapenzi kwa muda kidogo. Kwani ndo tulivyokubaliana na mimi? Lakini friends with benefits, yani tuwe marafiki lakini tunakulana. Wewe ulishawahi kusikia wapi kitu kama hiko? Nisikilize. Mimi na wewe sio wapenzi. Hapana bwana, mimi na wewe ni wapenzi.
Wewe ulikuwa ni mpenzi wangu. Hapa sasa nikaona nisibishane na Maximilian. Kwanza kanikosea sana, mpaka kanisababishia nivunje kiapo ambacho nilishakiweka cha kutokuweza kumgeuka mke wake hata siku moja. So lile jambo likawa linanitesa mno. Mkeo alirudi na kweli hakuwahi kugundua chochote kile, na mke wake alizidisha sana upendo kwangu. Siku moja akaniambia, "Shoga, si unajua mimi ni mvivu, so naona tu bora tutafute house girl." Aliniambia hivyo, kumbe alikuwa ananionea huruma mimi jinsi ninavyofanya kazi zote pale nyumbani kwake. Maana yeye alikuwa ni kama kufua, alikuwa na mashine ile dry cleaner. Hapikagi kabisa, kuto kushindia kwenye restaurant. So mimi nilipofika pale nilikuwa kama ndo house girl, yani nikawa napika, naosha vyombo na kila siku na deki nyumba yake yote. Kwa hiyo akawa ananionea huruma sana. Maximilian alikuwa anamsifia sana mbele yangu. Ila yule dada hakuwa anajali sana, maana aliamini kabisa kwamba anamsifia dada yake. Yeye alikuwa anaamini kwamba mimi na Maximilian ni mtu na dada yake. Kumbe Maximilian alikuwa anafanya makusudi tu ili anifanye nijihisi kwamba mimi ni bora kuliko hata mkewe. Ila hata siku moja, namshukuru Mungu, sikuwahi kabisa kuwa na hizo fikra. Basi siku zilizidi kwenda na siku moja akaja kaka yake na Emiliana. Alikuja, alikuwa ni kijana tu, tena ni mdogo tu. Si akaniona na pika pika pale. Maana nilishazoea kuwa house girl kwenye ile nyumba. So akanikuta napika, akanifuata. Akaanza kunipigisha story. Yaani alikuwa ni mchangamfu mno. Yaani kachangamka kama katiwa pilipili. Yaani sikuona shida kusema kweli. Sasa alikaa pale kama wiki hivi. Siku moja Maximilian na Emiliana wakanifuata, wakaniambia kwamba Meshak ananipenda na anataka kunioa. Unajua nilishangaa sana. Maana atanioa mimi, ataniweza? Alafu pia kwa nini hakuongea na mimi? Na Maximilian alikuwa anapinga kabisa sana mimi kuweza kuolewa na shemeji yake. Ila ndo hivyo, shemeji yake kafa kaoza, na kumbe Maximilian alikuwa anataka kunifanya mimi kama ni mchepuko wake mara baada ya mke wake kuwa hampi haki yake ya ndoa. Ila kule kupinga kwa Maximilian ndio kama kukawa kunanipandisha mimi mzuka wa kutamani sana mimi niolewe sasa na Meshak. Nikaanzaga kumtafuta mimi mwenyewe sasa. Meshak alikuwa ni mpole sana. Siku moja nikawa na chat na Meshak, maana nilishamua kabisa kumpuuza Maximilian. Nilimwona kama ni chura tu aliyekuwa ananipigia kelele na mimi ni tembo, kwa hawezi kunizia mikunywa maji. Nikamwambia hivi, wewe Meshak, wewe jinsi ulivyo hivyo mpole hivyo mimi utaniweza wewe? Siku moja nilimtumia Meshak message, maana nilikuwa na chat naye sasa. Meshak akatuma viemoji vya kucheka cheka. Kisha akaniambia, nataka nikwambie kitu sasa, sijui kama utaamini. Mimi nikamuuliza kitu gani? Nilipomuuliza hivyo Meshak akatuma kiemoji cha kucheka. Kisha akaniambia kwamba mimi na upole wangu wote huu, lakini kwenye 6 kwa 6 niko vizuri, wananiitaga ni muuaji wa kitandani. Sasa Meshak alipozungumza hivyo hajajua kama hayo mambo ndio ambayo mimi naipendaga. Kwa kama kajiingiza tu mwenye 18. Kuanzia kuniambia hivyo nikawa nawaza tu ngono. Tena nikawa nawaza ngono na yeye tu. Na sikuwahi kuhisi kama nina upendo hata yule mwanaume wa kipindi kile nilikutana naye mara ya kwanza nilipokuwa najiuza. Sikuwa nampenda unajua, nilimwona tu kama mkunaji tu. Bora tu. Na ndicho kilichonivutia kwake. Na ndio maana hata sikumwaza sana kipindi ambacho hakuwepo. Na nilikuwa nahisi pia hata marehemu Filipo nilikuwa nimemzoea tu, maana niliumia kusema kweli kumpoteza. Maana nilikuwa nimemzoea, so sikujua hata upendo ni nini. Sikujua hata upendo na rangi gani. Yaani ukinipa penzi naamini unanipenda. Kumbe kwa wanaume kutoa penzi ni kitu cha kawaida sana, na wanaweza kukifanya hata kwa watu ambao hawajawahi kuwapenda kabisa. Kiukweli nikaanza pale harakati za harusi, ila Maximilian alikuwa anapinga sana mimi kuweza kuolewa. Ila mimi sikuweza kumjali, yani sikumjali kabisa. Siku moja akanifuata, akaniambia nitahakikisha hauolewi. Nikamwambia mimi nitaolewa na nitakaa hapa kwako, mimi pamoja na mume wangu, kama unabisha sema.
Oh, tutaona. Maximilian aliniambia hivyo kwa kujiamini kabisa. Nikaona huyu ni mshenzi, nitamkomesha, yani asinizoee kabisa. Nikamwambia usinitishe bana, mheshimu mkeo na uachane na mimi. Nikamwambia hivyo, achana na mimi. Basi nikampigia babangu yule mzungu, nikamwambia kwamba nataka kuolewa. Alionekana kufurahi sana na akaniambia ni bora tu niweze kuolewa, maana ndoa ni heshima. Basi kusema ukweli, harakati za harusi zikaanza pale. Maximilian alikuwa ni kama demu nasema. Maana kazi yake kubwa ilikuwa tu ni kunichafua kwa Meshak, kwamba mimi ni malaya, sijui sina sifa ya kuwa mke, mpaka mkeo akawa anashangaa yani. Kwa nini Maximilian anapinga sana mimi kuweza kuolewa na mdogo wake? Mimi nikamwambia hata sijui. Au anahisi tutaenda mbali na hapa. Maana yeye ameshanizoea sana. So amtulize tu mumewe na amwambie kwamba mimi sitaondoka, nitakaa nao hapa. Maana hata mimi pia naumia sana kwenda mbali na kakaangu. Nilizungumza hivyo, maskini Emiliana akanielewa. Akaanza kupanga mikakati ya mimi na mdogo wake tuweze kuishi pale nyumbani, maana ile nyumba ilikuwa ni kubwa. Lakini kila anavyomshirikisha mumewe Maximilian hakuwa anataka kabisa. Na kwa kuwa walikuwa wanagombana sana, akaona isiwe shida, yeye aendelee tu na mikakati yake kupanga namna ya mimi kuweza kuishi mule ndani. Ila namshukuru sana Meshak, hakujali kabisa kuhusu maneno aliyokuwa anapelekewa na Maximilian. Na mikakati ya harusi ndipo ilipoanza. Siku moja kabla ya harusi nikasema naenda kumkomesha Maximilian, ajue kwamba mimi ni kijike cha shoka. Msikilizaji, naweza nikasema kiukweli mimi sijakuwa, maana niliwaza kitu cha hovyo sana. Siku kama mbili kabla ya harusi, unajua nilimfuata Maximilian kazini, nikamkuta anaendeleza majukumu yake ya kikazi. Nikamsogelea, nikaanza kumuona jinsi anavyohema tena kwa shida. Nikamtolea mashine yake nikaanza kuichezea. Akawa anaugulia tu utamu. Nilipomwona kanogewa nikasimama, kisha nikaanza kuondoka. Akaniambia unaenda wapi Tessy? Nikamwambia sijaja hapa kufanya mapenzi na wewe, naomba tu niache. Nikamwambia hivyo, kisha akanisogelea. Akaniambia, you can't do this Tessy, usifanye hivyo bwana. Nimeshapandwa na hamu, naomba unisaidie. Nimechemka sana. Nikamwambia mimi sio mkeo, naomba niondoke. Nilimwambia hivyo, lakini Maximilian akaniambia lazima unipe. Akawa anasema huku akawa ananisogelea, na kiukweli nilichokipanga ilikuwa tu ni kumpagawisha na kumuonesha kwamba naweza nikakupandisha mizuka na nisikutake kabisa. Maana alishanichukulia mimi kama vile ni mdhaifu sana kwenye masuala mazima ya mapenzi. Ni kweli nilikuwa sina hali, maana ni kama vile nimerogwa, na nikimwona mwanaume ndo nachanganyikiwaga kabisa, natamanigi tu kulala naye. Ila nilijitahidi nimwache niweze kuondoka, kama ni kulala acha tu nikalale na mume wangu mtarajiwa na sio Maximilian. Basi tukaanza kuparangana pale, na kweli nilikuwa nimedhamiria kuto kufanya naye chochote, lakini alianza kupita kwenye udhaifu wangu. Kwa hiyo na mimi nikajikuta nalegea ghafla, tukasikia mara mlango unagongwa. Maximilian aliweza kufungua mlango, tukabaki tupo kwenye taharuki kubwa mno. Ikabidi sasa Maximilian afungue ule mlango, na kweli alipoenda kuufungua alikuwa ni mkewe. Na hali ilionyesha kama vile kulikuwa kuna vurugu. Akaguna mara baada ya kuweza kunikuta na mimi pale, maana anajua mimi na Maximilian ni ndugu. Kwa hiyo hakuwaza chochote, akamfuata mume wake akamwambia kwamba anataka wachague nguo za harusi. Bas Maximilian akaniangalia kisha akaondoka na mkewe. Baada mkewe kuweza kuondoka, ndipo nikaanza kujilaumu kwamba nilikuwa nataka kufanya nini mimi bibi harusi mie, maana nilipania kumkomoa Maximilian, badala yake kibao sasa kikanigeukia mimi. Ikanibidi tu nirudi nyumbani nikiwa nimetahayari vibaya mno, ila hakuna aliyehisi chochote kile, na taratibu za ndoa zikawa zinaendelea, na hatimaye kweli nilifunga ndoa na Meshak, nikawa official mke wa mtu, na babangu yule mzungu alipendekeza kwamba niishi pale na Maximilian, huku akiwa anatafuta namna ya kuweza kunijengea nyumba ya ndoto zangu. Kwa hiyo yeye na wazazi wake Maximilian walikubaliana hivyo, lakini Maximilian hakupenda kabisa. Sasa ndio rasmi visa vikaanza.
Maximilian akaanzisha visa ya kwamba analalamika kwa wazazi wake ya kwamba aongee na sisi tuhame, maana tunaonyima uhuru yeye na mkewe. Nikaona huyu ni mjinga, kumbe hanijui vizuri. Yaani alinifanya niache kuangalia ndoa yangu na nitafute namna nzuri sasa ya kumkomesha. Basi ikawa kila siku naingia jikoni mimi, na kidogo nilikuwa najua masuala ya kupika, na nilikuwa na Google sana kuhusu masuala ya mapishi ili niweze kupika chakula kilicho bora. Basi nikamfuata kungwi anipe ujuzi namna kuweza kumshika mwanaume vizuri, na kweli nilimpata kungwi. Tena kungwi wangu yule alikuwa ananisaidia sana kuhusu marehemu Filipo, namzungumzia mwana mama Umi. I say alinifundisha mambo mengi sana na kila kitu nikawa sasa nafanya kwa makusudi, yani nikifanya mapenzi hiyo miguno ninavyoitoa sio mchezo. Kumbe Maximilian akawa ananifuatilia. Kumbe anaumia roho. Sijui alishaanza kunipenda au ndo maumivu ya kumuona ex ana furaha ndo yaliyokuwa yanamsumbua. Maana alikuwa anahangaika huyo, na ule muhangaiko wake ule ndo ukawa sasa mimi unanipa raha jamani, asikwambie mtu. Nikawa namlisha mume wangu mwanzo mwisho, maana tulikuwa tunatumia meza moja, ila Maximilian alikuwa ananuna mno, ila ndo alikuwa ananipa nguvu sasa, yani hajui. Mwisho akamwambia mke wake awe tu anapelekewa chakula chumbani. Mimi kiukweli nilikuwa nafanya majukumu yangu. Ila mume wangu akaanza kuhisi ya kwamba kuna kitu ambacho kipo kati yangu mimi na Maximilian. Maana mara nyingi nilikuwa namuoneshaga mahaba nikijua kwamba Maximilian yupo eneo hilo. Siku moja akanifuata na akaniuliza nini kinaendelea kati yangu mimi na Maximilian. Nikamwambia hakuna, yule ni kakangu. Akaniambia kakako kweli? Maana muona hana raha endapo akikuona wewe, na wewe ndio kama vile unaongeza mbwembwe. Aliponiuliza hivyo mume wangu nikamwambia kwani unanionea wivu mpaka kwa kakangu? Ah, unanipa mashaka bwana. Nikamwambia ondoa wasiwasi baby, maana mimi ni wako siku zote mpaka nimekubali kufunga ndoa na wewe. Basi kweli siku zikaenda, nilibeba ujauzito, ila ulikuwa ni ujauzito wa mume wangu. Nyie Maximilian aliumia mno. Siku moja nimekaa zangu tu ukumbini, Maximilian katoka kazini na alijua kwamba mkewe hayupo, maana dada wa kazi alikuwa ameenda sokoni. Basi Maximilian akanifuata. Tessy, ni kwamba unanidharau kiasi hiki? Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Hapo yeye alikuwa anaongea kwa nguvu, kwa kujiachia kabisa. Oh, mimi mpaka sasa hivi sina mtoto na nimeoa siku nyingi, nimedate na wewe kwa muda mrefu mno, lakini hata siku moja hukuwahi kuwaza hata kunizalia na mimi. Au unanichukulia kama mimi siwezi kukukuna vizuri? Sasa kabla sijamjibu tukasikia mtu kwa nyuma anapiga makofi. Gogeuka, alikuwa ni mke wa Maximilian, Bibi Emiliana. Akasema, oh, kumbe wasiwasi wangu ni wa kweli. Haya, niambieni ukweli. Ni kweli nyinyi ni ndugu? Na ni kweli nyinyi hamkuwa mnalalana? Maana nikiunganisha matukio kuanzia namna ambavyo wewe mume wangu Maximilian ulivyokuwa unapinga Tessy asiolewe na namna nilivyokuta siku ile ofisini, inaonyesha dhahiri kwamba nyie mna mahusiano au mmeshawahi kuwa kwenye mahusiano. Msikilizaji, maneno hayo aliyosema Emiliana, mke wa Maximilian, nikasema ehe, kimenuka. Maana mimi na Maximilian wote tulikuwa kimya, tusijue tunatakiwa kuweza kujibu nini kwa wakati ule. Yaani tulishua pause kabisa. Maximilian akaanza kucheka. Alafu akasema, ah, mke wangu, acha basi, yaani unakuwa na wivu mpaka kwa wifi yako, shida ni nini? Hapo sasa Maximilian akawa anamsogelea mkewe, akamshika bega. Mkewe akamwambia, niache malaya, naomba nikaujua ukweli leo. Maximilian akamshika kwa nguvu mkewe, kisha akampeleka chumbani kwao. Mimi nikajisemea haya hayanihusu. Na baada ya muda kidogo, Emiliana ambaye ni mke wa Maximilian aliweza kutoka kachangamka huyo, akaja kuniomba na samahani kwa kuweza kuniongelea vibaya. Nikajua ehe, mwamba ameshaenda kuyamaliza kibingwa. Basi na mimi nikapania kwa ajili ya kuweza kumkoma Maximilian kwa kutumia kisingizio cha mimba. Najua anapenda sana wali na rosti la samaki.
au pilau, basi nikaanza kujifanya mimi ndo sitaki kusikia harufu ya samaki. Na nikiona wali najifanya nasikia kichefuchefu. Yaani sitaki kusikia harufu ya vitunguu swaumu wala pilau kabisa. Na nilikuwa nafanya hivyo maksudi. Kuna siku Maximilian alileta samaki. I say niliwachukua kisha nikaenda kuwamwaga. Maximilian alipanic akasema hii ni nyumba yangu, naomba tusipangiane maisha. Mke wake akamfuata akamwambia jitahidi bwana kumuelewa wifi yangu maana ni mjamzito. Mjamzito kitu gani wakati anajifanyisha tu ile anikomoe tu. Maximilian akajikuta analopoka. Emiliana akauliza kwa nini akukomoe? Aliuliza hivyo mke wa Maximilian. Nikaona ehe, huyu fala huyu ameshakitafuta kivumbi mwenyewe. Nikaona pale Maximilian anajishtukia, anaanza kujichekesha kichekesha. Oh, yani Tessy aliniambia kishika mimba atahakikisha ananikomoa. Naona kama vile ananifanya kusudi tu. Na anatimiza yale maneno aliyoyasema kipindi kile. Hapo alizungumza Maximilian, nikaona haya ni maneno ya mkosaji tu haya. Ikawa ni vitimbi msikilizaji. Yaani Maximilian anakuja na samaki makusudi akijua kwamba ananikomoa. Kumbe namwaktia tu kumkera, na sometimes akishaniona labda nimekaa tu vile ukumbini, anaenda kununua pilau kwenye restaurant, maana mke wake hajuagi kupika. Anakuja kukaa karibu yangu ili niweze kujisikia vibaya. Ila ndio kwanza hata nikomoi kabisa, maana namsumbua tu na namtimua na chakula chake. Sasa akafanya kama kamchezo yani. Anakuja pale na chakula anachohisi mimi sikipendi kabisa, alafu anaanza kula mbele yangu. Nikagundua hivyo. Oh, kumbe simkeli eh. Basi siku moja kaja na samaki wake. Mimi nilikuwa nimelala kwenye sofa. Akamweka kichwani mwangu, makusudi yake sikunikomoa. Mimi nikiamka nikamla. Anakuja nakuta mimi ndo nammalizia. Aisee alipanic. Akaanza kusema kuwa alikuwa anajua kuwa nilikuwa nafanya kusudi na ndo maana hakuwa anataka wanafamilia wanizingatie. Mimi wala hata sikumjibu, nikaingia zangu chumbani. Ili nifika chumbani nikamkuta mume wangu kapaniki mno yani. Ikanibidi nimsogelee taratibu ili nijue kwamba kuna shida gani. Unajua hii nyumba kuna mambo ya Kiswahili sana. Nikamwambia mambo gani? Ikanibidi sana mimi nimuulize. Oh, nyumba hii kuna Tessy na Maximilian tu. Sisi wengine ni kama vile hatuonekani. Hapo mume wangu anasema kwa hasira. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Yaani kutwa unashindana na Maximilian tu na Maximilian anashindana na wewe. Mnazisahau kabisa ndoa zenu, maana sio mimi wala sio dadangu ambao tunafurahia ndoa. Mimi sasa ikabidi nikae. Mume wangu akaendelea kuzungumza akasema, we badala kukaa na mimi tuzungumze mambo yetu, lakini unakuwa unazungumzia mambo ya Maximilian na akikaa na mkewe kule ni Tessy Tessy Tessy, au kuna kitu tusichokijua kinaendelea. Nikasema kitu gani hicho msichokijua? Ndio niambie sasa, kuna nini kati yako na Maximilian mpaka yani mnakuwa hamwezi, yani hamwezi kabisa kuwawaza wenza wenu, yani kutwa mnashindana kukomoana tu. Mume wangu alipokuwa anazungumza hivyo nikaona okay, ni kweli. Maana sikuwa na hisia kivile na huyu mwanaume aliyenioa. Na mimi mawazo yangu yote makubwa yalikuwa kwa Maximilian. Sio kwa sababu labda nampenda, ila ni kwa kuwa tu natamani kumkomoa. Na sikuwahi kuhisi kama nina upendo naye hata kidogo. Kwa mtu yeyote yule, kwanza sio mume wangu wala hata sio Maximilian. Kwa mtu yeyote yule sikuwahi kujihisi kama mimi nina hisia za upendo. Na kingine, mume wangu anafanya mapenzi na mimi kwa kunionea huruma na sio kimalaya kama ninavyotaka mimi. Maana mimi sipendagi kuonewa huruma kwenye masuala mazima ya mapenzi hata kidogo. Na Maximilian alilijua hilo na akawa anatafuta namna ya kuweza kunishawishi, ila kiukweli sikuwahi kabisa kutaka kufanya kama vile anavyotaka yeye. Siku zilienda na hatimaye mimba yangu ikawa inakuwa. So siku moja nikawa naumwa. Hapo mimba ni kama miezi 5. Nikaanza kuumwa ese, niliumwa sana. Ikabidi sasa wanipeleke hospitali. Nikaambiwa mimba imeharibika. Aise, niliumia sana. Maana ilibidi mimba itolewe. Na ikatolewa na nikasafishwa, na kiukweli nilikuwa bega kwa bega na mume wangu Maximilian pamoja na mkewe. Wao walikuwa wananifariji sana.
Maana nilikuwa nina huzuni mno, maana nilishawaza na swala la mimi kuweza kuwa na familia na kuwa na mtoto siku moja. Ila ndo hivyo tena, haikuwa riziki na nisingeweza kulazimisha hilo, maana mipango ya Mungu huwa haina makosa. Sijui ni kwa nini Maximilian alikuwa na huzuni zaidi, maana alikuwa hadi anarudi nyumbani mapema kuja kuweza kunifariji, na muda mwingi alikuwa anakuja wakati ambao mume wangu na pia mke wake hawapo, anakuja ananitoa out walau hata nifarijike. Kiukweli sikujua tunafanya ujinga gani, maana siku moja unajua tulijua kuwa tumebaki tu mimi na Maximilian nyumbani hapo. Hapo umeshapita kama mwezi tangu mimba iweze kuharibika. Basi Maximilian aliweza kunifuata, akanipa bangili, ilikuwa ni ya dhahabu na kiukweli sijui thamani yake. Kisha akaniambia, Tessy, naomba nisiwe mwongo, ila natamani sana niwe moyoni mwako kila siku na kila wakati. Unajua sijui ikawaje pale, lakini tukajikuta tuna kiss. Mwisho tukazama kule ukubwani. Saa ngapi mke wake asitufume? Maana tulikuwa tumejiachia tukijua kwamba tupo wenyewe, tukawa tunapeana burudani sebleni kabisa. Aisee alipanic sana, akamfuata mume wake, akaanza kutaka kupigana naye. We malaya, kumbe ndo maana mnakomoana. Kumbe nyie sio ndugu nyie. Mlikuwa mnatuaktia tu, yani mnafanya umalaya kwenye nyumba yangu. Akawa analalamika Emiliana, mke wa Maximilian. Mume wake alitaka amsikilize ila hakutaka, akawa analalamika huko analia. Akaambia, haya, lalamika basi, nitukane kwa kadri uwezavyo. Ila nilikupenda sana, ila unaleta uslay queen kwenye ndoa. Yaani wewe ni mtu wa kuwaza kwenda club na kutunza marafiki kuliko unavyokuwaza namna ya kuweza kutunza ndoa yako. Wewe nisiwe mwongo, nisikilize Emiliana. Nisikilize. Nisikilize wife, mimi namuonea wivu sana mdogo wako Meshaki, maana alipata mke na sio slay queen kama wewe. Mwanamke ambaye hampangii mume wake siku za kumpa haki mumewe. Mwanamke ambaye anaingia jikoni kupika kwa ajili ya mume wake. Mwanamke ambaye anapambana kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anamfanyia kila kitu mume wake. Ngoja sasa nikwambie tu kweli kwamba Tessy ni family friend na hakuwa ndugu yangu na anampenda. Msikilizaji, hayo maneno alikuwa anayazungumza Maximilian. Yaani mimi muda wote nipo kimya, sijui hata nijibu nini. Emiliana akapanic kwanza, akaenda kufungasha vitu vyake kisha akatoka. Akamwambia Maximilian, tutakutana. Tutakutana mahakamani, kisha akaondoka zake. Na Meshak baada ya muda yeye akarudi, akaniambia, mke wangu nilikupenda sana na nilikupambania sana tuwe pamoja. Ila kumbe nilikuwa naishi na mume mwenzangu nyumba moja. Naomba bwana mimi nikutakie maisha mema. Akaondoka, nikabaki mimi na Maximilian tunaangaliana tu. Maximilian eti akawa ananiambia kwamba bora tu tubaki wenyewe, maana nahisi nakupenda zaidi. Nikamwona huyu ni mwanga kweli. Yaani mimi nikae naye, sijui hata mkewe ameenda kupanga nini juu yetu. Nikamwambia na mimi sikiliza na kuacha. Ila wewe ni mpenzi wangu, so unatakiwa uweze kunifariji katika hiki kipindi. Ha! Kwanza nikageuka, nikamwangalia kisha nikamwambia sisi sio wapenzi. Na hatujai kuwa wapenzi hata siku moja katika maisha yetu, bali sisi ni wazinzi tu, wazinzi wawili tumekutana, tena mzinzi mmoja ni mtumwa wa ngono na hanaga mapenzi wala upendo na mwanaume yoyote zaidi tu ya kuwaza ngono tu. Nataka tu mwanaume wa kunisugua, upendo mwachie mama na baba walionikuza. Kisha huyo nikaondoka zangu. Unajua msikilizaji, ni kama Maximilian hakuamini kile nilichokuwa nimemwambia. Maana ni kama alitegemea kwamba eti na mimi nitamuonesha sasa kumhitaji au hata kumpenda baada ya kuweza kuharibu ndoa yake. Kumbe mwanamke mwenyewe mimi sinaga hata hisia za upendo. Labda tu niwe na hamu genye zangu nazitoa na mwanaume basi. Nikaondoka nikachukua kila kilicho changu, kisha nikaenda kufungua grocery. Mara siku moja yule babangu mzungu yule alinipigia akaniambia nimemdhalilisha. Akachukua kila kilicho chake, kisha akafungia hata akaunti zangu za benki. Nikawa siwezi hata kutoa hela. Yaani zaidi tu ya kile kigrocery cha mchongo. Sikuwa hata na kipato kingine. Ila nikajipa tu moyo kwamba nitapambana Na hivi sina mtoto wala yeyote anayenitegemea. Naweza tu kujipambania, kujilisha mwenyewe. Basi nikawa napambana na kuuza vinywaji na mteja akinitaka ndio kama hivyo. Mnavyonijua dada yenu, siwezi kukataa. Yaani ndio zikawa kazi zangu. Siku moja nimekaa pale grocery nikaona kundi la vijana kama wanne hivi. Wakanifuata mpaka nilipo, na baada ya kuweza kunifuata wakaniambia wana mchongo wanataka kuweza kunishirikisha. Nikabidi nikausikilize ni mchongo gani. Wakaniambia kwamba nitumie urembo wangu kwenda kuiba sehemu, wakanipa na dau kwamba mpango ukikamilika watanipa hata milioni 3. Kusema kweli mimi na njaa njaa zangu, si nikakubali. Basi ikapangwa siku nikavaa kimalaya malaya, na hiyo siku haikuwa issue kubwa kwangu kwenye kuvaa. Na baada ya kuvaa hivyo nikaelekezwa hiyo sehemu pa kwenda. Nikaenda kwenye baa moja hivi kubwa, nikamkuta mzee ambaye sikuwa namfahamu. Nikaenda kukaa pembeni yake nikiwa najishikashika sehemu mbalimbali za mwili wangu. Yule mzee jicho la huchu bwana silikamtoka nyie. Nikaona kazi imeshaanza kuwa nyepesi. Basi nikaenda naye mpaka chumbani. Haka kazee kama kana machale, ila kana tatizo moja. Hakakumbukagi wadada anaolalaga nao, maana ni kahuni balaa. Sasa pale chumbani ndo kulikuwa kuna huo mzigo. Yalikuwa ni madini sijui hata yanaitwaje. Ila ilikuwa ni ya gharama sana. So natakiwa nimzuzue yule mzee mpaka pagawe, kanipe mimi ninachotaka. Basi nikaanza kulamba lamba na kukanyonya nyonya, kalianza kupagawa. Nikasema hapa hapa, nikamfunga mikono sasa, akawa anajua ndo mahaba yenyewe. Baada ya hapo nikamfumba macho, nikamfunga na macho. Kanacheka tu. Baada ya hapo nikaachana naye. Maana hata kama mimi pia ni mtumwa wa ngono, ila kwa kale kazee hapana nisingeweza kufikishana naye popote pale. Basi akaanza kuniita, mimi niko zangu bize kufukunywa mabegi yake. Mwishoni nikaona kilichokuwa mimi ambacho nakitaka. Na baada ya hapo nikaanza kuondoka. Akasema hivi, yeyote atakaye kula mali ya hicho ulichochukua lazima afe. Alisema yule mzee, ila mimi sikujali kabisa. Niliondoka nikawakabidhi wale wahusika walikuwa wamenituma, wakahakiki mzigo kama ndio wenyewe, na baada ya kuweza kujiridhisha wakanipa kibunda changu, wao wakaondoka. Basi wale majambazi sikuwahi kuwaonaga tena. Ilipita miezi kama 5 nikaja kumuona mmoja wapo. Alikuwa kadhofu sana. Yaani aliponiona kwanza hakuamini. Maana mimi nilikuwa nina afya yangu. Akanifuata akaniambia wale wenzake wote walifariki kwa ugonjwa usioeleweka. Na yeye ndo hiyo hali yake nilomuona nayo. Nikamuuliza, wewe shida nini? Akaniambia, bwana, ile siku ambayo nilienda kuifanya ile kazi ilizua kizaazaa, na tulienda kumwibia mtu ambaye ni mbaya sana kwenye mambo ya ushirikina. So kaenda kutuloga, tunapukutika mmoja baada mwingine. Mimi nikampa tu pole, maana sikuwa na cha kumsaidia kusema kweli. Akaniambia, unanipa pole wakati baada ya mimi ni wewe? Nikamwambia mimi nahusika vipi sasa hapa? Akasema wote tuliokula jasho la yule mzee tunaondoka kwenye dunia. Hapo ndo kidogo sasa mshale wa hatari ukaanza kunicheza kichwani mwangu. Kumbe wakati naongea na yule kijana Maximilian aliniona, akawa ananifuata, so akawa amesikia yale mazungumzo yetu. Sasa mara baada ya kuweza kuachana yule kijana, nashangaa mwamba huyu hapa. Mimi nikashtuka. Maana ni muda mrefu hatujaonana kabisa, na alikuwa kafuba kweli kweli, sikujua amekutwa na nini. Maana maisha ambayo alikuwa nayo hata kwa miaka 100 asingeweza kufilisika. Akataka nikae naye tuzungumze, ikabidi nimpe kwanza nafasi nimsikilize ana shida gani. Akaniambia bwana, mara baada ya kuachana na Emiliana, Emiliana alitaka kugawana na wazazi wangu, akaniambia kwamba nijitegemee, hawanitaki maana nimewatia aibu. So nikaanza maisha upya. Kusema kweli mimi nilimuonea sana huruma Maximilian. Nikampeleka kwangu, kumbe hapo ndipo ambapo naweza nikasema nilikosea. Nilipofika kwangu, kama mnavyonijua, nikajikuta natamani sana kufanya naye mapenzi Maximilian. Maximilian hakuwa na ujanja, tukafanya na tulifanya sana hiyo siku, maana hata na yeye pia alikuwa na hamu sana ugwadu kama wote. Basi tulishinda ndani hiyo siku, hata kutoka pia mimi sikutoka.
Yaani kazi ilikuwa ni hiyo moja tu. Baada ya hapo kama kwenye saa 12 za jioni Maximilian alipigiwa simu na mama yake. Nikashangaa najiandaa naondoka, akaniambia kwamba atakuja, anataka kuwa na mimi kama mke wake. Kiukweli mimi sikuwa na hisia naye hata kidogo. Maana hisi kama vile sijawahi kupenda hata siku moja. Nikamjibu kwamba nadhani sisi sio wapenzi, tunatumiana, tunakupeana uzoefu tu. Nikashangaa ametabasamu, kisha akaniambia unajua bao langu ni kali, usishangae nimekupa mimba. Mimi nikacheka tu, Maximilian akaondoka. Sikumuonaga tena na kiukweli sikujua alikutwaga na nini. Hapo katikati sikujua kesa alikutwaga na nini, maana sikuwa na mawasiliano naye. Basi baada ya mwezi wa kwanza ukapita, sijaona period. Kiukweli sikuwa na mashaka maana nimetumia sana mavitu ya kuzuia mimba. Mwezi wa pili ukapita, yani hali ile ile, nikaanza kujisemea usikute nina mimba kweli. Ikabidi nikanunue kipimo, nikaenda kupima, he, kweli ipo. Unajua nilihisi kueuka na kiukweli sikuwa namjua mhusika wa hiyo mimba. Mhusika ni nani? Maana sikuwa natuliaga aisee. Basi nikahisi kuchanganyikiwa kabisa yani. Muda ukaenda na namshukuru Mungu sana mimba haikuwa inanisumbua. Na pia sikuwa na tumbo kubwa, basi nikawa naendelea tu na shughuli zangu kama kawaida mpaka ukafika muda wa kuweza kujifungua. Nilijifungua ka baby boy kamefanana mno na Maximilian mno. Na uzuri nilikuwa na namba zake, nikamtumia picha. Hakunijibu. Kama baada ya siku mbili akanitafuta, akanitumia SMS ya kwamba umeama huko pale pale. Nikamjibu mimi sijahama, niko pale pale. Basi kweli kesho yake jioni mwamba huyo hapa. Alikuwa akapendeza mno. Kwanza akamwangalia yule mtoto. Kisha akasema sio ya kwake. Nimembambikia na hataki kuona SMS yangu wala hataki nimtafute kwa chochote kile. Unajua nilihisi kupagawa, nikamuuliza, lakini si ulilala na mimi? Nilala nawe kama mtu anayejiuza, na mwanamke anayejiuza siku zote mtoto ni wa kwake, ila sio wa mwanaume. So pambana na mwanao. Nikasema huyu asinitanie. Yaani mtoto ni wake, maana amefanana naye kila kitu, ila anamkana huyu anijui huyu. Akaondoka. Nikamwambia tu lakini mtoto ni wako. Nikamfuata nje nikawa namuongelesha akiwa anaondoka. Kwani tulishawahi kuoana au tulishawahi kuoa wapenzi? Hapo sasa akanigeuzia mikibao kisha akaniuliza. Nikamwambia hapana, tulikuwa marafiki. Sasa rafiki hawezi kumbebesha mtu mimba. Maana rafiki ninavyojua mimi ni kuwa hamwezi kushia kitanda. Nikamwambia okay, umesahau kwamba ilikuwa ni friend with benefits. Pale nilianza kujitetea, lakini akacheka zake kisha akaondoka. I say, nilienda ustawi wa jamii kumtafuta atoe huduma, ila hakutaka na hakuwa hata nafika. Ikabidi sasa kesi niipeleke mahakamani ili walau nijue hatima ya mwanangu, maana hata kama mimi nimeishi maisha magumu, ila mwanangu hataki kuweza kuishi maisha ambayo mimi nimeishi. Maana umaskini ni maradhi, asikwambie mtu. Umaskini ni mbaya mno. Alifika mahakamani, mwanasheria wangu akasema nijitetee kwamba tulikuwa ni wapenzi wa muda mrefu, na baada ya kunibebesha mimba akaondoka na hajawahi kutaka kumhudumia mtoto, na nisije kusema eti kwamba mimi nalala na wanaume ovyo. Basi nikakubali, na wakati wa kutoa mashtaka nikayatoa kama nilivyokuwa nimeelekezwa. Nikashangaa Maximilian nikaropoka hata bila hata kuambiwa. Akasema kwani tulishawahi kuwa wapenzi? Ninaomba ushahidi wa hilo. Namshukuru Mungu nilikuwa nina mwanasheria mzuri, maana alilipindua hilo. Na hatimaye nikashinda kesi, so ikatakiwa kuwa nihudumie kila mwezi au amchukue mtoto. Maana nilijifanya sina hata pa kukaa na sijui nitamweka wapi mwanangu, na babake ana pesa. Nikashangaa akakubali kumchukua mtoto. Na mimi nikajua tu namkomoa. Nikampa mtoto ondoke naye. Sasa wakati wa kutoka akanifuata akaniambia tuone nani zaidi. Nikajua huyu fala huyu ananikomoa. Yaani hata sikuwaza kabisa kuhusu yeye. Nikamwachia mtoto na sijui ni kwa nini hata sikuwa na wasiwasi hata kidogo juu ya hilo. Siku moja yule babangu wa kizungu alinitafuta. Yaani alikuwa anaongea kinyonge mno. Akaniambia naumwa ila kuna mtu atakuja ninapokaa. So anaomba nipokee kwa ajili yake. Na mimi nikakubali, maana kama ni makosa mimi ndo nimefanya makosa Na yeye siku zote alikuwa ni mwema sana kwangu. Kumbe ni mwanasaikolojia, ila jamani huyu babangu huyu wa kizungu alikuwa ananipenda sana. Akaja mkaka mmoja hivi ni handsome huyo. Yaani sio Maximilian wala sio Meshek. Akawa ameingia hapo. Basi alikuwa anaitwa Fernando. Yaani alikuwa ni kama half caste hivi. Yaani alikuwa ni handsome na nusu. Yaani shombe shombe, ila sio shombe shombe. Na kwa mara ya kwanza moyo wangu ndo ulianza kudunda kwa ajili ya mwanaume. Kwa mara ya kwanza. Sijui mnaelewa nikisema kwa mara ya kwanza. Kwanza alianza kunifanya kama rafiki. Yaani tulikuwa ni marafiki mno. Na hakutaka habari za mapenzi kabisa kabisa. Na mimi nilikuwa namshangaa, maana alikuwa ananizuia nisifanye kazi grocery na wala nisitafute mwanaume. Yaani nilikuwa nawashwa mno. Yaani natamani mwanaume, lakini karibu mwaka mzima sikuweza kulala naye hata siku moja. Na sometimes ni kama vile alikuwa anahisia na mimi, maana nilikuwa namuona kabisa. Anaweza kanikumbatia, lakini hakuwahi hata siku moja kunitamkia jambo lolote lile linalohusu mapenzi. Siku moja alinitoa dina, akaniambia kwamba anataka nimsimulie kuhusu maisha yangu. Nilianza kumhadithia mwanzo mpaka mwisho. Yule mkaka alitabasamu, Fernando, kisha akaniambia, wewe ni mwanamke jasiri sana kati ya wanawake jasiri ambao nimeshawahi kukutana nao katika maisha yangu. Ni mpambanaji na Mungu amekupitishia katika majaribu, lakini mara zote anazokupitisha kwenye majaribu unapambana na unaweza kabisa kuyapita. Naomba tupime ukimwi na magonjwa ya zinaa. Msikilizaji, hapo kijasho kwanza kikanitoka. Dada yenu mie, maana nimetembea na wanaume mno na hata siku moja sijawahi kupima. Ila nikawa najipa moyo kwamba nitakuwa mzima tu, maana mbona nilikuwa naenda kliniki kipindi nina mimba na sijawahi hata siku moja kuambiwa kama mimi ni mwathirika. Nikiwa natoka na kijasho chembamba nikakubali kwenda kupima. Aisema jibu yakatoka kwamba sina gonjwa lolote la zinaa wala sina ukimwi. Kiukweli sikuamini. Nikawa ninahisi kama vile ni utani, ila yeye hakupima na sikuwa na shida kabisa. Nikamwomba kesho yake twende hospitali nikalithibitishe hili. Nilipomwambia hivyo kwanza akatabasamu, kisha akaniuliza, umeshawahi kuanza kumpenda mtu? Kiukweli nilikosa cha kumjibu, maana kwa mara ya kwanza nilikuwa nahisi kama vile nampenda yeye Fernando, ila sikuwa na uhakika kama ni upendo au ni mazoea. Maana nilikuwa kabisa namuonea wivu. Maana alikuwa akisema anaenda sokoni, basi ninakuwa na mashaka mno. Nilikuwa na mashaka mno. Nani atamani kwenda naye? Na mara zote hizo kwa kweli sikuwa najua kama ni upendo. Maana nilishajijenga yeye akilini mwangu ya kwamba mimi ni mtumwa wa ngono na sijawahi kuwa na hisia za kimapenzi hata siku moja. Kumbe bana, nilishaanza kuhisi kumpenda Fernando. Ila ndo hivyo. Unajua sikuwa na uhakika kama ni upendo au ni nini. Mimi nikamwambia hapana, sijawahi kumpenda mwanaume hata siku moja. Katika maisha yangu mimi natamani tu mwanaume anipe mapenzi na baada ya hapo kila mmoja tu afuate ustaarabu wake. Nilipomwambia hivyo Fernando kwanza akatabasamu, kisha akaniambia sawa. Tukala pale tukamaliza. Tulipomaliza kula akampigia simu mtu akamwambia aje pale tulipo. Na baada ya kama dakika 20 alikuja mdada mmoja mrembo huyo. Yaani kumuona tu hivi kwanza moyo wangu ulianza kudunda. Nikaanza kumtoa kasoro kwamba ni mbaya na ana sura mbaya. Kimoyo moyo hapo. Ila wakati wote Fernando alikuwa ananiangalia. Yule dada alikuja na kakitu fulani hivi kama kapipi, akamlisha Fernando naye akala, alafu akamkiss. Aise, nilihisi kupasuka. Nikanyanyuka maana sikuwa na uhakika kama anaweza kuvumilia lile tukio. Ile ananyanyuka, Fernando akanishika mkono kisha akanikumbatia. Alafu akasema, Esma, kaa hapo. Akakaa kwenye kiti. Huyu ni Tessy. Nilikwambia uache uzungu maana Tessy ni mpenzi wangu. Ukaanza kuniletea uzungu wako. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nampenda sana Tessy na Natamani sana kuja kumuoa. Msikilizaji, ni maneno ya kawaida ila alivyokuwa anayatamka na ile sauti yake nzito nzito, mi hoi bin taban. Yeye nilikuwa sijiwezi kabisa. Akaniangalia machoni. Mimi nilianza kuona aibu, maana moyo ulikuwa unanidunda sana. Akanikumbatia kisha akaninongoneza. Akasema nakupenda sana Tessy. Nyie hapo hapo mimi nililoa. Akaniambia naamini wewe ni mwanamke bora na una mapenzi ya kweli, na naamini pia utaweza kutulia na mimi. Yaani nikajikuta tu natabasamu. Kisha akanishika mkono akaubusu. Akaniambia leo tunalala hapa hapa. Kamoyo kakanienda mbio hatari. Yaani nikajikuta niko hoi bin taban. Akamwambia yule dada kwamba nashukuru sana maana dawa imefanya kazi. Kisha yule dada akatabasamu na akaondoka. Hapo niko hoi na Fernando alilijua hilo. Akaagiza wine tukaenda chumbani. Naweza nikasema kwamba mambo yakaanza sasa. Ni kama vile alijipanga, maana alijua kwamba anaenda kukutana na malaya. Hayo maandalizi sijawahi kufanyiwa kuanzia naanza kujua kufanya mapenzi. Yaani mpaka nikawa nalia kwa nguvu kwa utamu ambao nilikuwa naupata. Huyu mwanaume sijui alizaliwa dunia gani, sijui. Ila kabla maandalizi kwanza mimi nilimwaga kojo kama mara mbili hivi, alafu tukaanza shughuli. Nilichoka mno, maana hata uwezo pia kuongea sikuwa nao. Nikawa nimebaki tu namtazama na hisia zote mimi zilikata. Akanisogelea akaninongoneza. Akaniambia, unaweza kuniambia kitu? Nikamwambia, baby, tuendelee kidogo. I say, nilikata kata kata. Akaniambia kidogo tu. Mimi sikumkubalia. Ukilinganisha na namna ambavyo nilikuwa nimechoka, nikawa naona haya ni mauaji. Hapana, huyu mwanaume anataka kunifanya nini? Maana kwanza ni ajabu, maana sirizikagi mimi na tendo la ndoa hata siku moja. Ila nikajikuta nimerizika mpaka nimekinai, sijui alinishika wapi huyu mpuuzi. Tumemaliza tumeenda kuoga, akawa anataka tufanye tena, ise niligoma. Akaanza kucheka, akaniambia at least nina uhakika sasa utatulia. Basi pale tukaoga tukala, tukiwa tupo kitandani akaniuliza, ngoja nikwambie kitu. Nikamwambia yes baby. Unajua una bahati sana. Nikamwambia kwa nini? Nilipomuuliza hivyo akatabasamu, kisha akaniambia, kama hauna tambiko basi Mungu atakuwa anakupenda sana. Hebu niambie maneno ya mwisho uliyoyasikia kutoka kwa marehemu bibi yako, maana ndo mtu pekee unayemwongelea kwa mazuri, so lazima alikuwa anaishi na wewe vizuri sana. Au ni maneno gani ambayo marehemu bibi yako alikuwa anapenda kukwambia? Kiukweli Fernando ni kama alikuwa amenikumbusha kitu ambacho kilikuwa kimeniumiza sana. Kitu ambacho kilikuwa kimenikumbusha maisha ambayo kila nikiyakumbuka ni lazima tu machozi yatanitoka. Maana najikutaga hata sitamani kumsimuliaga mtu kutokana na maisha yangu magumu niliyowahi kuishi huko nyuma na marehemu bibi yangu, na namna mwanae wa pekee ambaye ndiye yule shangazi yangu. Niliambiwa kwamba babangu na mamangu walifariki kwa ajali kipindi nina miezi michache kama 4, na walikuwa na nyumba, ila ile nyumba alichukua shangazi na kumtimua bibi, maana kumbe alitaka kuiuza. Bibi aliniambia alienda na mimi kijijini ambapo maisha yetu yalianzia huko, na ilikuwa ni maisha magumu sana. Maana bibi alikuwa ni mzee sana na hakuwa na uwezo hata kujisaidia yeye mwenyewe. Maana tulikuwa tunasaidiwa tu na wasamaria wema. Mpaka napata akili, maisha yetu yalikuwa ni magumu mno. Na hata kupata mlo mmoja kwa siku ilikuwa ni kimbembe mno. Maana bibi hakuwa anafanya kazi. Mimi ndo nitoke nikawaombe watu wanipe chakula nije kumpa bibi na mimi nile kidogo. Na kiukweli bibi kila siku alikuwa ananiombea dua kwamba nije kuwa na maisha mazuri, na kauli yake ilikuwa ni moja tu, kwamba hata kama utateseka kiasi gani, ila mateso namuomba tu Mungu yasikuumize, bali akujenge na akujalie pia maisha mema yenye furaha na yenye upendo. Nilipomwambia hivyo Fernando akatabasamu, kisha akaniambia ndio maana basi Nikamuuliza kamaanisha nini? Fernando akatabasamu kisha akaniambia una bahati sana. Nikamwambia kwa nini? Kesho kuna surprise utaipata. Surprise? Surprise gani? Bahati ya kunipenda mimi. Kisha hapo akanikambatia sijui, akanikumbatia tukalala. Kweli msikilizaji, kesho iliweza kufika. Fernando akaniambia kwamba anataka kunitoa out. Mimi nikakubali. Nikashangaa kanipeleka saluni, nikaandaliwa vizuri, na baada ya kuandaliwa kama vile nilikuwa naenda kwenye party hivi. Na baada ya kuandaliwa vizuri akaja Fernando mwenyewe na akaniziba macho, alafu akanipandisha kwenye gari. Yaani muda wote kanishikilia mkono. Kiukweli sikuwa najua hata kwamba ananipeleka wapi. Ila safari ilianza, tukaenda mpaka sehemu moja hivi ambayo baadaye ndo nilikuja kujua kwamba ni hoteli. Nimefika hapo, bado alikuwa kanifunga macho. Kiufupi wakanifungua macho. Alivyonifumbua macho nikamwona yule babangu mzungu. Ila alikuwa kadhofu sana. Akanifuata na akanikumbatia kisha akaniambia hello lucky girl. Nikajikuta nimetabasamu maana nilishajua kwamba yule baba kanikatia tamaa, kumbe alikuwa anataka nijifunze, na kweli nilijifunza. Nikashangaa mbele anapita Emiliana akiwa na Maximilian. Kana kwamba kama amesharudiana, alikuwa kambeba mwanangu. Tessy nisamehe sana. Alianza kuongea hivyo Emiliana na sikujua anaomba samahani kwa ajili gani. Nilichukia baada ya kuweza kufuma na mume wangu. Kumbe makosa yalikuwa yangu, maana Maximilian ni mpenzi wangu wa utoto na namjua alikuwa ananipenda sana. Ila ndo hivyo, nilipeleka superstar kwenye ndoa. Hayo maneno aliyozungumza Emiliana. Akaendelea kusema kwamba sikuwa najua kupika wala kuosha vyombo. Yaani nilikuwa nawaza starehe tu ambazo ndizo zilizoniharibia ndoa yangu. Sikupaswa kumlaumu Tessy, maana kama ndoa yangu nilikuwa ninaiharibu mimi peke yangu. Naomba unisamehe. Mume wangu nao anajua thamani ya ndoa na nitalienzi penzi lake siku zote. Pamoja na mwanao Tessy ni mtoto wetu sote. So sitombagua na sitokukataza ukitaka kumchukua. Emiliana alipomaliza kuongea kwanza akakaa chini. Akasema babangu mlezi ule mzungu akasema, I love you Tessy my baby girl. Watu walishangilia kweli kweli. Nikashangaa yule mzungu analia, ananifuata, kisha akaniambia naweza nisiwe baba bora ila nitakupa maisha mazuri. Basi akanikumbatia pale, kisha akanipa baadhi ya nyaraka nikasaini. Kumbe alikuwa ananipa makampuni yake, maana alikuwa sio waja leo wala sio kesho. Baada ya hapo akaniambia niondoke naye, mimi nikakubali. Na sasa hivi napozungumza mimi na wewe msikilizaji, nipo nje ya nchi na Fernando, na nampenda sana huyu mwanaume na sijui alifanya nini, maana siku hizi naridhika na tendo lake na sina tamaa tena za kingono kama mwanzo. Haya, msikilizaji, mpaka kufika hapo tunakuwa tumefika tamati mwa simulizi yetu hii. Ilikuwa ni simulizi fupi, simulizi iliyoandikwa na mwandishi Leila na kusimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Ankojay, na hii ni Ankojay Simulizi. Asante kwa kunisikiliza, tukutane katika simulizi nyingine, kwa sababu hii ndio imefika mwisho.